Hi guys, nini?
Ah.
Hi guys, welcome to The Right Show. Karibuni sana.
Eh.
Today I'm standing in for Sylvia and we are very, very happy to be here.
Hmm?
It's a wonderful... You're not happy to be here, Masai?
I'm happy today. So
Si uambie venye amefurahi kufanya show na mimi leo.
sukuna.
You've been happy the whole week.
Why you? Mzuri, mzuri sana. Watu sa hapa, mzuri.
Na watu wa huku?
Na hata watu sa hapa mzuri. Hata wewe, hata nikuja kwa level yako.
No, just
Habari?
ndo mali unaenda. Guys, karibuni sana. This is The Right Show. Of course, hapa ni MBCI Television. And of course, leo tutakuwa na an amazing, amazing time. And yes, I'm very delighted and happy to be here. It's been long. The last time nikiwa hapa, I think ilikuwa last year.
Na guys, acheni nieleze kitu. Elezeni ya sisi nazungumza Kiswahili.
Si nimeongea Kiswahili.
Ah, inachanganya sana.
Nimemi.
Kwanza mzungu.
Niongee pia Kimasai.
Mzungu kwanza inakuwa mingi zaidi kuliko Kiswahili.
Niongee pia Kimasai kama unataka ni mimi, kama nataka ni unajua ninajua.
Sama, iya. Soba.
So one day.
Mayoro nano?
Hiyo nitajibu later.
Sikia.
Hiyo nitajibu later, but sumana ninajua. At least niko na
Najua kidogo. Hiyo ni ya hiyo ni kama sijui ni nini. Yako ya ile wewe umesema.
nini? Hiyo si ni kusalamika.
Nani imesema?
Mtu usalamika aje?
Sema oleng.
Oleng.
Sasa hii kisema mimi ndei.
Mtu usalimika aje for real?
Sina sema sema oleng.
Pana. Mimi najua Kimasai. Wewe hiyo mambo yako hiyo.
Haya, salimika ya kwenyu. Mimi anasema Masai ya kwetu. Kwenyu ni wapi?
Ai, huko kwenu kwani ni wapi?
Kwenyu ni Masai ya wapi?
Ya Umasaini.
Ya samilika hiyo ya Masaini.
Kwani yenu ni ya wapi?
Yetu ni ya Narok na Kajiado.
Wewe enda mali unaenda. This is The Right Show once again.
Yenyu ni Masaini ya Naivasha. Once again.
Kwani kuna Umasaini gani?
In the meantime, this is the right show is sama inakaribisha watu.
Hujawaambia unaitwa nani?
Is karibishwa kila mtu.
Iskaribisha kila mtu. Sema ninakaribisha kila mtu.
Na Kisungu.
I'm welcoming everyone.
I'm climbing everybody.
I am welcoming everyone.
I'm welcoming everyone.
We toka nje. Imagine just go enda home.
Nare
Unataka tukujiwe hapa and you know kuna yeah, others today najua tutakuwa na a good good show right here. Salamu nyingi sana from Sly. Amesema niwasalimie Sylvia, naitwanga Sylvia mani. Mnamuitanga hapa Sylvia ama Sly?
Selai, Sylvia, my friend.
Zote? My friend.
Naitagwa hivyo.
Hai, hapo ni kama tutaelewana but sawa.
Ni my friend.
Pia ni rafiki yetu. Yes. So salamu nyingi sana. And kama unataka kutuongelesha leo today especially time tutakuwa tukiongelea what we are like the topic of discussion, topic yetu ya discussion leo, we will be having one perfect topic of discussion. Na itakuwa topic of discussion too because today we want to gift two people 200 shillings. But si wewe. In form of credit.
Koja kidogo. Kwa shauri mimi si people.
In form of credit. Hapana, jueni najua uta nini. Sitakupea either way Masai.
Uliza. Ni swali? Uliza.
Sitakuuliza sahi. Nitauliza time ya topic of discussion. Time yenye tunafika tukiongelea hiyo story.
Na ndio vile watu inasemama mgeni ikikuja mwenyeji inapona. Kwani mimi siponi?
Hapa mgeni akikuja ndo utakipata.
Kwani siponi?
Lakini si unafurahi kufanya show na mimi. I know that, I know that. Now, tutakuwa tukianza na the weekly review ama the weekly updates so that we can know ni nini imekuwa ikihappen hapa Kenya.
Najitetea. Ni sawa?
And a lot is happening, especially hii wiki, and kuna a lot of discussions zimekuwa zikiendelea. So tutakuwa tukiwa update, tukwambie ni nini ndio ina happen in your country kwa sababu lazima ukae ukiwa updated. So we are here for you. Alafu after that tutakuwa tukiingia ndani ya the topic of discussion. Now, topic yetu ya discussion, acha niwaambie tu sahi, alafu you'll start sending in. So, last week, in between last week na hii wiki, ndio watu wamelipwa. You see where I'm going? In between last week.
Na nikueleza kabla imalize, ichunge.
Ehe. Nini hiyo?
Hii watu itapandwa na mori.
Kwa hivyo wewe ikisungumuza sungumuza na mkatibu.
Hapana. Lakini uliambiwa ukipandwa na muri unaiweka chini. Ama uliambiwa aje na Sly?
Sukuna, sukuna. Iko watu zingine maliza tu, lakini mimi anajua.
Kuna mtu ninajua
Anajua. Tariki 5, tariki 6.
5 hata ni mbali. Kuna mtu hapa, I won't mention names just in case, by date 3 send help. Send help Geoffrey. Sasa by date 3 nothing. Hey.
Na iko zingine sasa anajua. Hata ilikataa kasi. Tariki 5 yeye imeitwa na tajiri yake, imefatua marupurupu yake. Tariki 6 watoto inalia. Sukuna kitu.
Now kuna mambo enye si mzuri huku ndani, kwa sababu tukianza kuongelea mambo ya pesa ni kama mambo iendangi vizuri, but today tunataka kuongelea mambo ya budgeting.
Anaweza chemuka.
So last week na this week in between different companies ndio watu wamelipwa. But now there's a problem. Watu wameshindwa kubudget. So during time ya budgeting unakuta watu wanatumia pesa vibaya, or how do I say it? Watu wanatumia pesa vibaya. So by date 3 pesa imeisha. Then you start complaining, unakuta watu wanachukua madeni, especially young people. Because I've realized for wazazi wanajua kujipanga, wamekuwa hapa for a long time, wanajua ninahitaji kuweka pesa vizuri, hata kama si ya kulipwa ni your own job. Kama uko na biashara yako, you run your own business, kuna vile unajua kujipanga kama wewe ni mzazi, kwa sababu unajua uko na mtoto mwenye anakutegemea. But sasa nyinyi young people, imefika mahali there is a problem. And the problem is hamjui kubudget pesa. So today we'll be giving two people 200 shillings worth airtime, kwa sababu tuko weekend, so lazima tuwape pesa ya kupiga simu nyumbani, nini nini, kupigia familia simu. So nataka utuambie vile uko na budget pesa yako in a month. So leo tunatumia 30,000, assuming unapata 30,000 for a month. So tunataka utuambie uo na budget aje, i break down. Unatumianga ya nini? Kama unaanza na, takupe tu hint kidogo. Kama unaanza na pesa ya rent, andika ni how many percent. So tutakuwa tunatumia percentage. So tuandikie tu breakdown ya 1 month. Uki breakdown vizuri, mwenye atakuwa ame breakdown tu pesa yake vizuri, tutakuwa tunampea 200 shillings. 200 shillings, but in terms of airtime. So tutakuwa tunatumia credit ya 200. So the only thing that you'll do ni kutuambia how do you budget your cash for a month. Wewe una budget aje pesa yako? Ukituambia tu vizuri, tunakwambia 200 ni yako, piga simu, jibambe. And of course unajua kwanza nowadays unaweza ukanunua minutes. So with 200 utaweza kupigia watu wengi sana simu. But now before we get into the topic of discussion, juu hata topic of discussion ni uko baadaye baadaye, story ya pesa before mwanze kupiga kelele. Tuangalie vitu ambazo zimekuwa zikihappen.
By the way, mimi alianza biashara
Haya, lini?
jana kuanzia juzi.
Biashara gani?
Mimi natengeneza identification card. Si bei kali, 1200 peke yake.
Oh. I was about to go there.
Identification card?
Unajua, niliona kuna mtu mwenye alisema ati this time anapelekea mzazi ID aende aziweke mali anaekanga pamoja na birth certificate.
Identification card. Yeah. Document zote.
Unaona pale chini ya mattress mali ukiambia mzazi akutolea ID, akutolea birth certificate, anainua hivi mattress, anatoa hapo zile mapepa.
Unaanza. Yeah.
So surely tunapeleka tu ID pia ziweke kwa wazazi.
Fale. Na nieleza nyinyi kila mtu tafadhali. Kama iko na kabla photocopy hajaongezwa, kila mtu alikuwa na photocopy 10, 15.
Wow, umeona
Bahati mbaya akipotea moja ako na backup. Yeah.
mpaka kunaweza kuwa by the way na a possibility ya photocopy iongezwe.
Yeah. Unaweza sikia kila mtu Masai ya Yesu inatembea na photocopy zake 15 hapa. Kuanzia kesho kuphotocopy wa discussion card ni 1500.
But I also saw people saying that at this point watu wanatembea na photocopy ya ID original, wacha nyumbani kama birth certificate.
Na musukari itaki photocopy.
Hapana, tutaanza kuwapea photocopy because here, yeah.
Watu ya M-Pesa itaki photocopy.
So just in case unashangaa tunaongelea nini, date 6 November, hiyo ilikuwa last week, date 6 November. So the CS anaitwa the Interior Cabinet Secretary ya ndani ndani, anaitwa Kithure Kindiki.
Muskari ya ndani ndani.
Yeye ndo alitangaza. So alisema Passports, so unajua watu wanachukuanga passports, Masai.
Ile nafigwa nusu mpaka hapa.
Si passport picture,
Kwani iko passport ingine?
passports zile za kupanda ndege.
Si ni hapa, mtu inaelezwa kwa serious?
Unaona kama unataka kwenda in another country, lazima uwe na passport ndio kuwe allowed kwenda.
Si lazima. Sisi si lazima.
Ni lazima.
Sisi nafuta Tanzania kwa Masai Mara, kwa mto, kwa hiyo Serengeti.
That is illegal.
Yes. Yes.
That is illegal. Unatakana uwe na passport ndio uende kwa country ingine.
Ah, sisi itushi.
Most of the countries. Sawa sawa?
Inatoa ya macho.
Ai, ai, wewe, wewe.
Sinapita hapo.
As a Christian,
Ah, si ni ile tu.
as a Christian, unatoa za macho za Christian.
Si Christian.
Tumekataa hiyo, shika hivi kichwa, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nakuja mbele zako.
Nakuja mbele zako.
As a Christian we do not do that. So lazima uwe na passport ukienda in another country. So passports zikuwa different. Kuna passport ya 34 pages. So hii ya 34 pages si homework, ni passport.
Kwani ni homework?
Ni hii kama kakitabu kadogo. So ukitaka kwenda in any country, we na wewe, si uende ukachukua hata passport ndio ujue passport ni nini.
Ah, nauliza, najua kama ni picha peke yake, kwani imewekwa kwa hizo kwa peji zote? Yaani ya homework.
Ah, we nisaidieni kuelezea huyu passport ni nini. Wacha mimi niwaelezee. So passport kuna ya 34 pages.
Elezea, usiangalie, angaelezea.
Passport ya 34 pages. Kuna hasira ama ni wewe umejibu?
Basi Asikuna.
Sasa passport ya 34 pages initially watu walikuwa na apply na 4500. But now after the review ikasemekana watu watakuwa wana apply na 7500. So watu wenye walikuwa wanangoja wanashinda kipostpone ku apply passports, kina Roda imeongezwa.
Wewe iko na naye?
Kuna ya 50 pages. We are not talking about me, thanks. Kuna ya 50 pages. So ya 50 pages watu walikuwa wakichukua na 6000, sasa hii imeongezwa to 9500. Kuna ya 66 pages ilikuwa inachukuliwa na 7500, sasa hii inachukuliwa na 12,500 apparently.
Sile watu ilikuwa inasema itahama Kenya, kaeni nyumbani.
12,000.
West West, warm is the best.
So akae home.
Ni kweli? Ikae nyumbani. Kila mtu ikae home.
But now kuna some good news because 13th of November, 13th of November itakuwa lini?
Jumanne.
Monday kutakuwa na holiday. So watu watarest wasahau kama wako na stress ya nini? Ya kuongezewa pesa ya passports.
Kwa hiyo holiday.
Yes. Yes. But now kuna gazeti notice yenye inapitishwa that haitakuwa implemented. Hii story yote yenye tumesema haitakuwa implemented kwanza because kuna some reviews zenye zinafanywa. So bado inaendelea and we'll be waiting tuone what will happen.
Naiongeza namna hivi.
Tutaona hiyo maneno.
Ilikuwa imesema namna hivi. Ilikuwa imesema itaongezea president holiday ya miaka 7.
Ah, wewe enda mali unaenda. So tuachane na hiyo. Tuachane na hiyo. So on Monday 13th ni holiday. Kesho kutwa. Uko ready for the holiday?
Si ni ya kumeasha miti?
Yeah. So, alafu mimi napenda sana historia ya kupanda miti.
Waskado.
Ati?
Waskado.
Hiyo ni what?
Miti ya waskado.
Miti ya nini?
Waskado. Kila mtu imeasha mti ya waskado.
We toka niende utafanya show peke yako. Hizo ni what?
Si ni mti ya waskado?
Ya avocado.
Hiyo wasakado.
Miti ya avocado, lakini si lazima iwe miti ya avocado. Make sure upande miti.
Lakini ikuwa mingi.
On
Monday.
the 13th of November itakuwa Monday. So ni holiday officially. It has been announced by the CS that 13th itakuwa holiday on other news. So at least that is good news for all of us because again it's very important. Tuna kwanza sasa hivi kuna mvua, it's a very good time ya kupanda miti. Wewe venyewe unakaa hivyo utapanda miti kweli wewe?
Si yako na naso. Imeanza kupiga hesabu kwa nataka nimeasha karibu kila mji.
Utapanda wapi miti?
Ndio mimi akitoka hapa akienda Wadoret anapata waskado.
Sasa Monday utaenda, si za avocado peke yake Masai.
Akiata Si mtu anapanda zile inataka.
So unaenda kila mahali kupanda miti ya avocado?
Waskado, waskado. Kwa Narok mingi. Garissa, Garissa.
Miti ya avocado?
Garissa achana na naye.
Yeah, but please make sure on Monday upande miti. So here ilikuwa announced that Monday imekuwa declared as a public holiday. How beautiful is that?
Yes, it's beautiful.
How beautiful is that?
It's a full lessons.
So sasa on other news, sijui kama uliona that thing. Kuna mahali mtu alikuwa amepost that, of course unajua EPRA wao wana review prices za mafuta after every one month. So last month ili happen from date 15, na inatakana kuchangewa date 14.
Kweli.
So date 14 ni Tuesday.
Baada ya holiday.
Baada ya holiday.
Nakueleza.
Yeah, just saying. A very good time to receive the new prices. So we are waiting to see. I don't know, sijui kama zitaongezwa ama zitapunguzwa.
Na iko mtu ilisema namna hivi kwa niaba yake ndo mimi anazungumza.
Alikutuma?
Ah, ilisikia hii ikisema kwa niaba.
Alikutuma lakini?
Ah, ni kwa niaba yake.
Na kikusujwa kusema na hakukuwa amekwambia useme.
Ah, sijasema jina yake.
Okay.
Eh.
Nitamwambia, but continue.
Ah, wewe jui yeye. Kuanzia 1000 mwezi hiyo ingine akuwa 950.
Ah, we. Ebu acha kuleta hiyo nini?
Ah, ilisema na by the way, ikizungumzia mafuta, iko jamaa tano ilikuwa inaishi kwa floti moja kwa fata ya Nairobi.
Acha kuleta ideas.
Silika hivi ikaela sana kusema mkweli, hiyo mafuta anaongezwa zaidi. Na sisi yote iko na gari. Kwa hivyo sisi yote inaharibu pesa kwa siku moja ya gari zote.
Ni kuharibu kweli?
Hii kwanza kwa kasi kulingana saa hizi.
Ni kuharibu kweli. Unajua kuna reasons.
Kulingana na hizo
Unajua prices haziongezwi for no reason.
Yeye nasema ni kuharibu pesa kwa saa hizi, iko matumizi ni mingi.
Oh, matumizi zingine, okay.
Sasa sikaelezana kwa shauri sisi ni tano na sisi naenda kasi kwa town. Wiki moja sisi anatumia gari ya nani?
Ya mtu mmoja.
Wa inaitwa nani?
Kahugu.
Kaugu. Sisi natumia gari ya Kaugu. Wiki moja sisi inatoa pesa inaweka gari ya Kaugu mafuta wiki moja, anapelekwa kasi na anarudishwa.
Tunaenda na hiyo moja.
Wiki ya pili anatumia ya ayangu, anatumia mafuta mingi ya Jafes.
Yako inatumia mafuta mingi, mbona usichange?
Eh?
Kama inatumia mafuta mingi, si unabadilisha tu.
Ah, kwa shauri ni kubwa.
Si unabadilisha tu gari, mbona ukuwe na gari kubwa?
Jua Fagon. Fagon naitwa namna hivyo.
Si Lexus.
Ah, si Lexus.
Si Lexus.
Ah, ah, Subaru.
Futsubishi.
Subaru inaitwa Dragon.
Futsubishi. Shu Baru.
Subaru. Dragon ni hivyo.
Yeah, so we are waiting to see because the prices zitakuwa zinakuwa reviewed by EPRA on the 14th. So tunangoja kuona how that will be. But kama uko na anything else yenye unajua ni trending that you'd want us to talk about, of course, to text katika nambari zetu 0721 105 105 kwenye WhatsApp, 23814 kwenye SMS line, and of course pia ndani ya
Facebook.
Facebook and YouTube. Pia tuko live YouTube. So YouTube na Facebook unatutext tu hapo kama uko na anything else yenye unataka tuongelee ama yenye unaona kama ni trending. But also tuambie unatusikiza kutoka wapi, unatuwatch kutoka wapi na unatuwatch na kina nani. We will be very very happy to hear from you. Sasa
Watu ile ijaoa 1000 kila mwezi.
hiyo ni wewe, ni CS Masai.
1000.
So anyone who is not married akuwa analipa 1000 per month.
1000.
That's fine. 1000 si mingi. Tunakutumia.
Kwa wiki.
Tunakutumia. Kwani umechange?
Namba yangu ni 0
Hapana, usipeane namba. Nataka uniambie vile wewe una budget for your monthly income. In terms of pesa ikiingia, ukichanganya yote ya biashara na yako ya kila kitu. Per month, huwa una budget aje?
Kwa mwezi moja nafaa 8000.
In terms of percentage, niambie.
Asujui hizo.
Aya, ehe, 8,000.
8000. 8000, 7200 anatuma kwa nyumbani. Ni ya kuongeza nkisho.
Eh. Ati?
7200 anapeleka nyumbani.
7200 unatuma nyumbani. Aha.
Ya kuongeza nkisho.
Ya kuongeza nini?
Nkisho. Akuongeza ng'ombe.
Ng'ombe ndo naita hivyo?
Sasa anaitwa nkisho. Anapeleka.
Okay, aha.
800 200 na 30 bob ni ya nyumba.
Ehe.
Hiyo 30 ni ya
230. Kwani unakaa kwa hizo nyumba za nini?
Ah, sisi nakaa ikikuwa 16 kwa nyumba moja.
Wow, una struggle. Do you need help?
Eh? I'm not.
Is everything okay at home?
Kwa sisi nakaga na ila kitu ya shule alikuwa anaitwa namna gani, ile mwalimu wa hesabu inaingia, ikiata mwalimu mwingine inakuja.
Timetable.
Sisi nakaga na hiyo.
O, sasa siku yenye sita ni yako kukaa utakaa wapi?
Anakaaga hapo kwa mlango.
O, au wengine wanalala?
Inakuwa ndani.
Okay.
Anabakia 600 570. 70 ni ya kukula mwezi moja.
Okay. Mwezi moja 70 bob. Mwezi mzima. He he.
Unaenda pale kwa ile mama ya kuchafua na lasa chafua mimi mbili.
Ehe.
Na saa ingine sisi inapanga yeye.
Ehe.
Inaeleza kia ikimaliza inaeleza sina pesa na mna hivyo.
Sasa ukimwambia una pesa na ushakula, unajua that is wrong.
Yes kutwanga mimi. Yes kutwanga mimi.
Hapana, but hivyo si vizuri.
Lakini si analipa.
Unatakana kukuwa honest.
Masa sisi nalipa najua sisi.
Unatakana kukuwa honest ukifanya kila kitu. Sasa ukienda kule alafu umwambie una pesa
Narudi napelekea yeye.
or later. Na kwa hiyo 70 bob bado.
Kama wiki moja akiisha.
Kwa hiyo 70 bob.
Si atakuwa amefafuta fafuta mtu nafuatia shilingi 5.
Sasa ushaharibu budget. Juu budget yako inatakana ku make sure uko sawa mwezi mzima. Si ati ifike mahali uanze kutafuta pesa ingine.
Alafu 450 ni fare ya kukuja hapa.
70 bob ya kukula, 450 ya fare.
Sasa nitembee.
So unatembea alafu unakula vizuri.
Siwezi, uongo mbaya. Uongo ni ya shetani, siwezi.
Sasa 450 ndo fare ya the whole week.
Mwezi moja.
The whole month. Unatumia je 450?
Inatembea kilomita 20, inabebwa kilomita 10, inatembea kilomita 10, inafika.
Hey, unatakana kutuambia.
Sasa hiyo amebaki ya juu 50 bob ni ya kuchafua.
Ya.
Pali nasa ni kweli. Pali nasa enda hivi kuta wanaume zingine lasa kila mtu ivae chai lakini nusu ile ya kikombe ni shilingi 10.
Ati oh, ya kuspoil mabeste.
Na unachafua hizo mtu.
Unachafua hizo mtu na 50 bob surely.
Sana chai nusu.
Unajua hiyo ni umeharibu budget. Kwa sababu kwa budget ya mtu yoyote, ukibudget for a month, unatakana ku make sure that pesa yako imekutosha hiyo mwezi moja. Si ati inafika mahali vile umesema ati unakula but unakula na deni.
Si deni mbaya.
Hiyo ni deni mbaya.
Mbaya ni ile wewe nakula na hajashiba. Mzuri, ile ni mzuri.
Hakuna deni nzuri.
Sukuna.
Hakuna deni nzuri. So kama ni deni ni deni.
Lakini yote anakuaga mzuri.
Aka ni deni ni deni. Unaona imefika mahali unaanza kuomba pesa kwa marafiki. So hiyo imeharibu budget. So anyone mwenye, so what we want is wewe ukiwa hapo nyumbani unatuambia how do you budget your money for a month. But sasa utatuambia in percentage, si vile wewe umetuambia.
Sasa yangu pesa yangu sifatui na percentage.
Unatuambia kama uko na 30% ni sawa, hata unaweza tuambia vile umetuambia. Unaweza tuambia tu in 30,000, assuming ni 30,000, unatumia kama ni 10,000 kwa rent hivyo. So tell us, mwenye atakuwa na a very good budget venye anakuanga na pesa yake, tutakuwa tunampea 200 shillings airtime. So leo tunapewa watu wawili airtime ya 200, but hatutakupea.
Mimi ni ya kwanza.
Nitakwambia kwa nini.
Nyinyi napata kuona mimi sana. Si anasema si yangu mimi amesema ya kwanza.
So unanikasirikia na ni mimi ndo niko na hiyo airtime.
Nasa anda Nasa anda
Unajua mimi ndo niko na hiyo airtime. Mbona sema pole vizuri?
Pole. Pole vizuri.
Very nice. Very nice. Kwa hivyo hakuna.
Sina.
So nitakuwa napea airtime tukimaliza. Sawa, explain kenye tumesema wanatakana kufanya.
Na
Explain.
Ukiweka percent ya 30,000 ile itaika vizuri inafatua pesa yake 200.
Ana mwenye ana budget pesa yake vizuri for a month.
Mwenye na bank
Mwenye ana budget,
ila na budget ile sema
mwenye sema vizuri.
ala na budget.
Kumbuka niko na credit.
Yes, lakini imesema ipatie mimi.
Aya, mwenye ana budget.
Ile na budget 30,000 wa 30,000 ya percent kwa mwaka moja anafatua 200 na kaugu.
Nitakupea ukawa utafanya vizuri. Hey, jamani. Unajua nataka kufunza Kiswahili nzuri kwa sababu nataka nikupeleke abroad. Unaona story ya passport venye tumeona hapa? So ni kuchukua tu passport ndo nikuonyeshe passport ni inakaaje so that you're able to go outside the country. So ukienda Tanzania na hii Kiswahili yako.
Siko Masai sa huko.
Hapana, sitaki uende ongea na Wamasai.
Hataki iyi.
Si mimi najua kusema shaka.
Ongea na hao wengine wote.
Najua kusema shaka.
Hiyo ni what?
Na hii nazungumza alafu nalasa mtu shaka. Anajua kwa Kiswahili.
Hiyo si Kiswahili. In context, hiyo si Kiswahili sanifu. So hiyo ni what?
Kwa nini si mtu? Na iko jamaa alikuwa na hai
Hiyo si Kiswahili sanifu. Sasa sema mwenye
mwenye
ana budget.
Ana budget.
Mwenye ana budget vizuri.
Ile ana budget vizuri.
Okay. So, wewe Kiswahili yako isha refuse.
Ijamaliza?
Mwenye ana budget vizuri Masai. Sema vizuri, mwenye ana budget vizuri.
Mwenye ile ana budget vizuri.
Guys, unakuanga hivi kwa nini? Kiswahili imekukata kabisa. You have tried?
Anajua. Hata Kisungu.
You've tried?
Tuseme sisi na Kisungu.
Aye. Anyone.
S1.
Anyone.
S1.
Aya, tunarudi sasa kwa the last item ya the weekly review, niwaambie what is happening. Yaani nimeshindwa kabisa kusema anyone.
Amesema.
Anyone.
No S1. Watu sila sa right show.
Anyone.
Inaelewa mimi vile mimi anasema. Wewe tuelewi.
Anyone.
Was one one.
Aya, so anyone mwenye atani budgetia a monthly budget vizuri, nitakuwa nampea the 200. But now, as you said, si lazima we budget in percentage. Uniambie tu generally in your amount of money, but mwenye hataki kuweka pesa yake, nimesema tunatumia 30,000. So assuming unapata 30,000 in a month, how do you budget hiyo pesa vizuri ndio itoshe one month without spilling over? Ikispill over the better, but without straining kama watu wengine wenye najua by date 3, 4, 5 pesa imeisha. Unaanza kutafuta pesa zingine.
Lakini kama ni 30,000, kama si kama yangu, kama 30,000 si kila siku 1,000.
Kila siku 1,000.
Si ni siku 30. Si wewe bora nataka pesa isha mwisho wa mwezi.
Alafu ukitumia 30,000, 1,000 kila siku utalipa rent na nini?
Kwa hiyo 1,000 kila siku inagawia huyo mtu ya nyumba pesa yake.
Unajua rent mtu ulipangi kila siku. Unalipa once in a month. Yako unalipanga kila siku?
Sasa Sasa hizi silipi.
Ama sasa ulipi? Sasa acha nikufunze. Rent mtu ulipangi kila siku. Unalipa once a month. Alafu for a budget, hata kama ni kununua food ya one month, it's usually easier ukibuy in bulk ama ukibuy mingi pamoja.
Kwa shauri gani?
Kwa sababu ukibuy mingi pamoja it's cheaper. Ndio inaitwa budgeting.
Kwa nini?
Kwa sababu unabuy na wholesale, haubuy na retail. Time yenye unanunua vitu mingi pamoja, mtu huwa unapewa discount.
Na ikafanya namna hivi. Tariki 1 wewe inachukua 1000. Anagawa. Anasema hii mtu ya nyumba inalipwa pesa ngapi kwa siku?
Inadependa mtu mahali anakaa.
Hii sasa wewe ana defend pahali wewe anakaa. Anagawia mtu ya nyumba yake. Anatoa ya kubebwa na ya kukula. Kesho inachukua 1000 ingine. La akibahatika abakisha change kwa ile 1000 inaongeza kwa ile ingine ya kesho. Kama alikula leo chakula ya 50, kesho akula ya 70.
Kenye ninasema Masai, Kenye nasema mtu halipangi rent daily, si kama fare.
Imeongeza.
Rent unalipa pesa yote siku moja, rent ya mwezi.
Kwani hizo watu wanatengeneza nyumba namna gani?
Mtamuexplainia vile watu hulipa rent kwa sababu hey, so on something else that is happening now, Professor Kindiki, the CS Kindiki alisema that every CS watakuwa wanakuwa designated kuchukua different counties. Do you get me? So see, every county tunapanda miti date 13, si ndio? So CS, kila CS watakuwa wanachukua at least two counties just to manage and make sure that miti zinapandwa, which means hii activity yenye tutakuwa tukifanya sio yetu peke yake, ni ya kila mtu from the government, Kenya, the whole country.
Ya dunia mzima.
Nakuja kukuexplainia. So wacha tuende break kwanza, as we come back nitakuja kukuexplainia hiyo point, but also tutakuwa tunarudi kuangalia sasa the topic of discussion. Tutakuwa tunasoma tuone vile huwa mna budget pesa yenu, because nimerealize that is the problem with your monthly Expenditure ama spend, vile mna spend money ya the whole month. Kwa hivyo we are going for a break. We'll be coming right back.
Be back, back up.
We will be right back.
Back, back.
Eh.
A spiritual father calls a spiritual son or daughter. Say, the Lord has spoken to me.
Oh.
Deposit in my account 20, 30, or maybe sell this portion of land and bring all the money to the house of the Lord, or deposit in my account. All that is exploitation.
Yeah. Apostle, maybe if you can also help us look into what it takes to build this particular relationship between maybe a spiritual son and a spiritual parent. Now, what are the roles of maybe the spiritual son, and what part do a spiritual parent maybe play in cultivating this relationship?
If I am a spiritual father, I should know my roles very well. It's not exploiting others. It is first and foremost having fellowship and always asking myself, these sons and daughters that God has brought along my path, are they okay?
Yes. Yes.
MBCI Television, transforming lives. MBCI Television, transforming lives. MBCI Television, transforming lives.
Corn Gold Premium Cooking Oil, nature's golden secret for delicious meals. Made from 100% pure corn. It's not just any cooking oil, it's the heart of your kitchen. Versatile, health conscious, and bursting with flavor. It's heart healthy, rich in vitamin A and E. It's naturally low in saturated fats and is cholesterol free. Use it for frying, sauteing, roasting, and baking. Corn Gold Premium Cooking Oil is your kitchen's all-star. Get Corn Gold Premium Cooking Oil from any local store near you. Show your heart some love. Corn Gold Premium Cooking Oil. Your health is our concern.
Wazazi wa siku hizi tubadilishe vile tunalea watoto and how we discipline them.
For me, hiyo ndio nilikuwa nafanya. Mkiambiwa wacha nikute githeri imeshura, so you work hard kuweka kuni mingi ndio at least ishure, akikuja akute githeri imeshura. So lakini unakuta after amekuja akute tena imeshura, unatandikwa vita ingine hujaiona. Ukiulizwa kwa nini uligojea mpaka ishure.
Those were those days.
Hiyo ni uchokozi, ndio tunaita kuchokoza nini watoto. By the way, this is a generation I want to tell you, you tell them that way, they will do exactly that. And they will tell you, you told me to do it. So unakuja wanakuangalia hivyo, wanafikiria, I wish I had magic. Nifanye mama. Nyiu. Unazima mute. And if they are not muting you like that, wana mute kwa wewe ongea maliza, you start, you finish, you go. Then unakaa, unaona kama utakuwa a very bad mother. No, we are not seeking for votes from our children.
Siku tulianza kuweka mawe ya foundation, Bwana Kamiti, wa nyuki zilitoka unashika mawe hivi uweke chini, nyuki zinakuzingira kila mahali huku, kila mahali kwa nyumba kulikuwa ni nyuki tupu, kila mahali huku. Kukawa na watu walikuwa wanakunja wakipita, wanasema ati mnajenga nini? Ati madhabahu ya maombi wapi? Ngojeni mtaona. Na wanaambia mafundi life life. Wakaiba chuma. Chuma. Wakaiba chuma ya over 600,000. Tukienda kule kazini ni the same same. Munafika hivi munakutana na uchafu kwa mlango. Wa wa wa.
Uchafu wa mwanadamu.
Uchafu wa kinyezi. A period of 1 month. I'm so sick ya kwamba natembea kwa nyumba na magoti. Ng'ombe zimekataa kula nyasi ikikatakatwa na panga.
Juu zimezoea ile ya
Sina pesa, yote imeisha. Bwana Kamiti, nilipoteza pesa. Pesa. Pesa hata sijui vile naweza sema. Pesa.
MBCI Television, transforming lives.
Hey, sawa, we are back. Kama ndio you're just joining us. This is MBCI Television ambapo tunabadilisha maisha by the grace of God.
Is me self Masai ya Yesu na Recho.
Sawa, Sylvia.
Nilikuwa naanza vile yeye naanzaga.
Hapana, sawa, sawa Sly. Sasa Sly, leo tunataka kusoma. Usiekelee hapo hapo ni kwa screen.
Shika. Oi.
Leta, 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 leta nitakuonesha.
Utalipa? Sukuna. Sukuna.
Ukinisumbua ninaitumia vizuri.
Sukuna.
Leta.
Wacha sisi angalia ile watu imefuatia sisi mamlaka ya pesa sawa na mfuko.
Sasa huko ni wapi umeweka? Si ulete nikushikie. Acha tu nikushikie Masai. Basi leta sword.
Sukuna. Wango.
Nikushikie tu.
Sodo ni nini?
Hii. Ama ni nini? Si ni sword?
Naitwa Njora.
Leta nikushikie. Leta tu nikae nayo.
Kila mtu ifambana na hali zake.
Aya, sawa. Sasa tunasoma some of the feedbacks tunataka kuona. Tumeuliza what you're talking about today is how you budget your income. Venye wewe una budget pesa yako ya per month. So pesa ikikuja, how do you budget? Na tumesema angusha simu. Wewe hapana?
Sisi unataka. Fabs, sijafanya hivyo. Inaanza kuwekelea mimi hapa.
So mwenye atakuwa ametuambia vile ana budget pesa, kama you're budgeting your money in the right way, tunakupea 200 shillings. 200 shillings airtime, lakini tutakuwa tunakuletea 200 shillings worth of airtime, na najua utakuwa ukijibamba since tuko weekend. Now, anasema kama mimi huwa nalipa nyumba 10,000, ninaweka 2K ya emergency, nachukua 8K nafanya shopping, 3K ya breakfast, 3K ingine ya mboga, okay. Na 1000 anaweza weka ya maji, alafu 1500 ya gas. Kwani unanunua gas every month?
Maji ni uhai, maji ni uhai. Maji kwa 3000.
We, ni nini maji kwangi hivyo expensive?
Oh. Unasoma hii.
Kwanza yako hata haikukuwa na budget ya maji.
Maji sana kunywa kwa hoteli kwa mase.
Aya. Ah?
Sina.
Wow.
Na kama ni kuaga siku hizi mvua yako kila mahali.
Now, so nasema hivi kwa mvua.
Inatembea tu. Ikifika kwa nyumba najipangusa. Unapaka mafuta ina. Na kama nakuja hivi kwa town.
That is unhealthy.
Yes.
Yani unhealthy inamaanisha si healthy.
Yes. Yeah. Bora zote ni health.
Unhealthy inamaanishanga mtu mwenye si healthy.
So hiyo si health, si vizuri.
Yes. Eh?
Hiyo si vizuri.
Ni vizuri.
Si vizuri, unatakana kuoga vizuri.
Ikitoka kwa nyumbani, ikikuja hivi kwa town, ikinyeshewa, ikijipangusa na shuka, anafitia kwa garage.
Masai. Hizi shuka za umevaa the whole day ndo wiki moja ndio bado unajipanguza nazo.
Wiki moja. 24 hours a week. Nakuja naenda pale kwa hizi watu ya kutengeneza gari.
24 hours a week. 24 hours a week. So siku moja in a week.
Ah, kila siku.
24 hours in a day for one week. Ndio kila siku.
Napitia kwa hizi watu za garage, naeleza fatia mimi oil kidogo, najipaka na shine. Maisha yanaendelea.
Mtu ajipakangi oil ya garage. Mtu ununua mafuta ya kujipaka.
Ah, ya kifitifi, eh?
Si ya pikipiki, mafuta ya So anasema 1000 ya stima and then hiyo 500 imebaki
Ya kuchafua.
ni ya fund ya mtoi ama fund ya mtoi, especially ya kuchange diet.
Ah.
Kuchange diet ya mtoto. Okay, asante sana. Asante. I've seen your message. Huyu anasema nyinyi mnatumia how much? Because I am clearly seeing kuna watu mko na guys, hapo kuna watu wanatumia pesa vile wanataka.
Haya, iko ingine hapa nasome.
Hey, Masai. Sawa, soma soma hiyo.
Anaitwa namna hivi. Anasema, "Hello guys.
Hello guys.
Is budget my salary. Basic salary ni 30K. Ya kwanza ni tithe.
Tithe.
3000. Ingine anaandika rent 5000. Food 4000. 4000. Kwani nyinyi nakula nini? Haya.
Unajua food yako ya mwezi mzima ni 450. 70 actually.
7. Si ndio anashindwa? Na kueleza mimi kifatua hii 4000 mwaka moja.
70 for one month. Ah.
Transport 4000.
Transport.
Fro hiyo 4000.
Transport.
Fosno kare 3000.
Hebu nione hiyo ni nini?
Ndio hizi. Sinaona frosono.
Personal care. Hey, jamani, ehe.
3000. Majasi 2000.
Emergency. Ehe.
Total usage
Total usage.
20,000. Money saved 10 10,000.
Oh, money saved.
Nasema anaitwa Tabi from Kambu.
Ah, Maggie from Kiambu.
Kambu, Kwambu.
Ah, okay. Sawa. Okay.
Ya, anaitwa nini? Ah, isoma ingine.
Inaitwa PN. Eh.
Iko ingine hapa.
Anasemaje?
Inaitwa namna hivi. Inasema I 7K rent, 10,000 shopping, 3,000 entertainment.
Hi. Saving. Investment.
Entertainment.
Investment.
Hapana hii.
Guy, entertainment.
10 3000.
Ehe.
Mtu jipendi. Ya kuchafua nakaa kwa mwingi.
Bebe, yako ya sasa ya kuchafua ndo ingekuwa 10,000.
550.
50. Hey, jamani, misplaced priorities.
5K sako wa chama, 5K saving.
Ehe.
Alafu ikaandika na hizi vitu zingine iko na tusiro hivi.
Oh, percent.
Hizi.
Ehe.
Kwa hivyo nasema 22 kwa rent, 10 kwa entertainment, 35 shopping, 16 sako na chama, 17 ni saving.
Ehe. Entertainment. Ehe. Okay. Haya, sawa, acha nisome huyu. Anasema kama mimi huwa nalipa. Aha. Oh, huyu he's another one. Okay, anasema huyu anaitwa Eric from Kirinyaga. Anasema this is how I'll spend my 30,000 salary. So 10% anaweka kwa rent, 15% unaweka kwa food, 10% unaweka kwa fees ya mtoto. Ehe. Anasema 10% kwa tithe, alafu 30% I will send to my mom for spending, 15% saving, 10% contribute to my wife's salon. Good job.
Nani baba?
Yes. So ameweka ya mtoto na ameweka ya the wife ya salon. Unlike you, mwenye yako unaweka ya kuchafua.
So kuna 8 7200 iko nyumbani.
Lakini wewe.
Yeah, ni ankisho.
Unajua Masai ni ng'ombe.
Masai ni mtu, si ng'ombe.
Masai ni ng'ombe.
Okay, Wamasai wanapenda ng'ombe. That's what you're trying to say. Wamasai wanapenda ng'ombe.
Sasa ukiona sisi anapeana hiyo nyumbani hivyo, Iko mzuri.
Soma mwingine, wacha mambo, ehe. Haya, mwingine anasemaje?
Kwa hapa ndo anataka kuona.
Sawa, huyu anasema anaitwa nani? Hajasema vile anaitwa, but anasema 10% atapeleka kwa tithe, 15% kwa rent, 20% school fees, budget 35%. So hujatuambia ni budget ya nini? Budget 35%, 15% parents from both sides, 5% emergency na 10% transport. Yako iko sawa? Yako iko sawa. Nisome mwingine from hapa. Anasema yake mshahara yake ni 6000, iko hivi: 3K analipa nyumba, 2000 anafanya shopping, 1000 ana save. Okay. Yako pia at least iko sawa. Nitakwambia tu kenye umemiss hapo kwa hiyo 6000. Kuna kitu umemiss kutoa hapo.
So kuna ingine.
Okay.
Isi ya huku itaki.
Hawataki
200.
Hawataki oh, 200 airtime. Okay. So what we've done.
Inataka na isi ijui percent. Fila ilikuwa inasema.
Si lazima utume na percent. Unaweza tuambia tu.
Hesabu unamaanisha hesabu.
Hapana, as in Kenya tunasema si lazima watume na percentage. Wanatuambia tu pesa yao per month huwa wana spend aje. Sasa the first thing kenye mtu unatakana kufanya ukipata do, unataka for example kama unapata salary. So the first thing inakuanga una track kwanza expenses zako za mwezi. Like ni nini, unajua mi venye natumianga pesa per month si vile unatumia pesa.
Nani amekueleza?
No, but seriously, si vile unatumia pesa, kila mtu it's different.
Sini kwa njia gani?
Kwa sababu wewe uko na mahitaji zingine zenye mimi situmii.
Si kila mtu inanunua? Oh, kwa mahitaji. Oh, unashindwa kutumia na sisi wote inaenda kwa duka.
Hapana, kuna mahitaji zingine zenye wewe uko nazo zenye mimi sina. Ama zingine zenye mimi sina. So unaweza weka tu kwa meza, Masai.
Acha akae pande.
Kwa mfuko. Okay, kuna zenye mimi mahitaji zenye mimi niko nazo zenye wewe hauna. So ukipata pesa
Na sila wewe iko naso na mimi iko na naso. Sinaweza kumbatiana inunua sikiwa kwa moja. Si ni kweli?
sasa kama rent, kama transport, si possible.
Kama anataka kununua unga nakumbatiana, analeta moja.
Si bado utanunua sasa times 2.
Kama ni kuchafua tunakumbatiana, sisi nataka kuchafua fali moja.
Hiyo haiwezi work.
Itaki?
Haiwezi work.
Basi tafanya na Jafes. Jeff.
Haiwezi work bado. Kwa sababu hata mkinunua pamoja mtakuwa tu mmetumia the same amount of money. Mtakuwa mmetumia the same amount of money.
Unaona sasa sisi ikiata situmii 50 yangu. Sisi natumia ya Jeff. Jeff yako ni ngapi?
50 bado.
10,000. Yako ni? Jafes yako ni ngapi ya kuchafua?
Hakuna mtu utakani kuwa na hiyo pesa ya kuwaste.
Na yako.
Utakani kuwa na pesa ya kuwaste.
We yesi kukuwa na nayo.
Utakani kuwa na pesa ya kuwaste. Juu utakani kukuwa nayo.
Si nisikuwa na nayo?
Juu time yenye unafanya budgeting, the first thing unatakana kufanya, unaona after ume track pesa ngapi ndo unatumianga per month. Hata before upate salary, unaangalia unahitaji pesa ngapi per month. Una count transport yako yote ya whole month, alafu unaongeza to your rent yako, school fees, vitu zote zenye unahitaji for one month. Unaziandika. Sawa? So that hata ukipata pesa, unajua unapata pesa ya nini. Kwa sababu watu wanapatanga pesa but hujaandika what you're supposed to use your money for.
Basi ifanye namna hivi, ieleze hizo watu ya kutkut. Kutkut hizi nabeba sisi ikienda nyumbani. Sasa hiyo gari ikitoka natememeka hivi.
Tuk tuk. Ehe.
Ieleze hizo mtu iko ikibeba sisi leo nalipwa, kesho isilipe. Ndio mtu ibakishe pesa.
Hapana, si hata wao wako biashara. Hata wao wako biashara.
Basi la mimi ikibebwa kesho mimi ibebe.
Si ni tuktuk yake. Utaweka mafuta?
Nini analipiwa by the way? Ni yaya inalipwa ama ni mafuta?
Nimekuelewa, hapana.
Nikuuliza.
Unatakana uweke mafuta but pia yako job, so anatakana kupata profit.
Anajua alikuwa bei kali.
Umeelewa?
Ni 40, kukuja ni 40.
Hata kama ni 40 bob, unajua si yako peke yake.
Ndio naona mimi nilisema ya kukuja ni 450.
Si yako peke yake. Sasa anapata 40 ya kila mtu mwenye amebeba.
Na sasa ikibeba sisi yote, isema ni watu 1 2 3 7, watu 7.
Kwa tuktuk moja.
Ii.
Kwa tuktuk moja.
Ii.
Anyway, ehe.
Ilifishe sita, inabakisha moja. Kila siku yeye ichague inataka nani isilipe.
Hapana, unajua kila mtu atalipa ndo apate profit. The point ya biashara inakuanga kupata profit.
Ah.
So anywhere mali unaweza ukapata profit, na si mwingine atakaa kwa space yake.
Na yeye ikikataa kukua hapo ndani.
So mwingine atalipa.
Alafu sisi isilipe.
Hapana, bado atalipa.
Na mwenye hiyo ikuna.
Wewe ukishuka kwa tuktuk, kuna mwingine atapanda kwa hiyo space yako na atalipa.
Kwa nini inalipa? Nauliza namna hivi. Sisi ikifata sote, hiyo mwenye hiyo kakutukutu isiingie.
Ndio lete kiti kwanza.
Isiingie, unachoka. Acha ni by the way.
Sasa tumesema that ukipata rent yako, ukipata pesa yako ya per month, kenye unatakana kufanya ni unaongeza your rent, pesa yote yenye unatakana kutumia for a whole month, unajua uko na pesa ngapi. So this is the amount of money yenye ninahitaji for a month. So that hiyo pesa hata ikikuwa, asante.
Acha nikuonyeshe vile sisi ilikuwa inafanya ikikuwa kwa shule. Sit back, relax and enjoy. Be was guest.
Hivi. Be our guest. Aya, asante.
Karibu zaidi, acha leta yangu.
Aya. Sasa tumesema that what you're supposed to do ni you make sure that, acha nikia hapa nimeletewa kiti na mkurugenzi. So what you're supposed to do ni una make sure that you have all the money yenye unahitaji for that month.
Niweka hapa.
So ukisha count, weka hapo.
Hata mimi nijelese. Sit back, relax and enjoy.
Acha mimi nikwambie, sit back, relax and enjoy.
Be.
Sasa kaa chini.
Oh,
So ukishajua, si umecount pesa yote yenye unahitaji for a month. So umeiandika chini. So hivyo hata ukilipwa hautajiambia tuko na pesa mingi uende kuchafua. Unajua kwa nini unaenda kuchafua? Kwa sababu umepata pesa, unafikiria tuko na pesa mingi, but hauna pesa mingi hivyo.
Ah, lakini unajua sasa kwa hiyo harakati ya kukuja kwa town kwenda iko zile watu mzuri inafuatia sisi ya macho. Yeah.
Hapana, utakani kucount hiyo ya macho kwa sababu hauko sure kama utapata.
Na si bora ni yangu. Eh?
Unajua hauko sure kama utapata.
Ah, iko. 30 bob.
Tunahesabu pesa yenye uko sure kama utapata.
30 bob. 30 bob mtu yezi kufuatia 100 inahesabu kuanzia 30 hadi 70
Mtu huo na count yenye, hapana, mtu huo na count yenye uko sure utapata hiyo ya per month.
na inalipua gari. 30 bob.
So ukisha si 30 bob per month.
Ah, nasema kila siku ila mimi atapatiwa ya macho.
Aisi lazima upatiwe kila siku. Kuna siku zenye watu hawapewangwi.
Ah, acha kusema na nguvu, iko zile watu napatiaga mimi kila siku.
Msimpeange kila siku, hiyo ndio inafanya afikiria kuna pesa mingi. Usawa, usimpeange kila siku Jafu. Hiyo ndio inafanya ufikirie uko na pesa mingi.
Naona. Sisi naonana.
Aya. So apart from that, pia unatakana ucreate budget enye iko within pesa yenye uko nayo. So ukiona kama tuseme wewe unalipa rent 10,000, alafu unahitaji 5,000 transport, seme na 5,000 ya school fees na 5,000 ya food. Sasa unaona hiyo ni 20,000. So kama wewe unalipwa 15,000, unatakana utengeneze budget enye utairudisha hiyo pesa yote yenye una need ikuwe 15,000. Unajua vile mtu utafanya ndio ikuwe hivyo?
Ayame.
Uhame.
Watu irudi nyumbani.
Hapana, si urudi nyumbani. Uhamie nyumba yenye ni more affordable.
Kama yetu 250.
Kama uko kwa nyumba, si tena mkae watu 16, but kama uko kwa nyumba ya 10,000 na unalipwa 15,000, hiyo ni pesa mingi sana. So unatakana uhame uende kwa nyumba yenye ni at least unaweza uka afford. Umeelewa? Uende kwa nyumba yenye at least you can afford. Si yenye utatumia tena pesa mingi.
Na kunywa chai.
Pesa yote tu unatumia kwa rent, lakini kwani so kose kunywa chai kwa sababu ya rent?
Sasa kwani nacheka.
Ukae kwa nyumba but you struggle.
Anaweza kataa kuhama, anaweza kataa kuhama lakini siweke chakula na chai.
Huh? Anyway.
Na maji ni ikivita fali na kama sisi inafita na isaidiwe.
So please remember, tunauliza una budget aje for your money in a month. So we've said mwenye atatupea a good budget, Tunapeana 200 shillings airtime for two people.
I.
So kuna watu wawili ambao tunawapea 200 each, 200 each.
I.
So make sure uko among hao wawili wenye tunapea 200. So huyu anasema hapa ati basic salary ni 30K, si ndio? So 7000 anaweka kwa food, shopping ni 1000, stima ni 4K. Okay, nyumba
Si? Sitima.
okay, 7K food, shopping 1000, stima 4K, nyumba 2000, 10,000 school fees, 2000 miscellaneous. The rest una save. Okay.
Yako moto ya nyumbani hapa.
Ehe.
Anasema namna hivi. Hey, mashahara zangu ni 80,000.
Hi.
10,000 ni ya kulipa nyumba.
Aha.
2,000 ni ya raha. 5,000 ni ya 2,000.
Ati ngapi ni ya raha? Okay. Aha.
5,000 ni ya matumizi. Na hizo ingine ile mabaki ni ya kusave. Mimi naitwa Fita kutoka Fanda ya Kajiado.
Kajiado.
Iyi.
Okay.
Iko ingine inasema okay.
Na unajua hiyo raha yenye tunasema hapo si ati kukula raha kuu sijui, hapana.
Ah.
Hiyo ni ile miscellaneous, kama tuseme leo unasikia kula ice cream, kama leo unasikia unakula ugali kila siku
Yeah. Anasikia kwenda Tanzania.
na 2000.
Eh.
Unaenda Tanzania na 2000. Kwa hiyo unaenda kuombaomba.
Ah, basi iseme.
Hapana, usitumie pesa mingi hapo.
Ah, nasema hizi zake 5000 si yangu, zake.
Ehe.
5000.
Kama 2000 is okay kwa sababu 2000 ni time yenye una feel kujitreat, ama tuseme umezoea kila siku na kulanga ugali, mchele, so leo unataka kukula kitu kaa chipo ama kuku kwa hoteli, so unaamua ujitreat.
Kan na sasa kwa shauri ni ya Kajiado na inakula nyama kila siku.
Si labda nataka kwenda swimming pool.
Kajiado.
Eh.
Kajiado.
Si ndio? Kuna hoteli ziko na swimming pool.
Angalieni. Kajiado.
Kuna hoteli ziko na swimming pool.
Maji mingi watu za Kajiado inaona kwa maziwa.
But seriously, hapana, kama unataka kwenda kujitreat, unaenda tu unajitreat.
Na ilikuwa inasema kama ni 5000, 1000 iende kwa Tanzania. Unajua ikiingia huko hiyo pesa ingine yote inakuwa milioni.
Inakuwa mingi.
Ikitoka huko hiyo pesa ingine hata Uganda.
Ehe. Ukienda huko inakuwa 1 billion.
Kwa milioni tena, kwa miliona.
Ehe. Eh.
Alafu ikuje Kenya. Sasa ikifuka hivi boda, fafuta hizo watu ya trailer. Tafadhali.
Wakukujie nazo.
Ah ah.
Ehe.
Si sasa unajua akifuka anakuwa kidogo.
Inakuwa na pesa.
Anarudi ya Kenya.
Eh.
Sasa nakuta imebakisha 200.
Oh, so apande kwa watu wa trailer aombe lift.
Tafadhali atanunulia wewe ice. Sisi akiendelea ile ice kidogo.
Ice cream ile ya 10 bob.
Si
Siwaambie watu unapendanga hiyo ice cream. Surely Masai.
kwani ile saa hizo.
Surely. Haya sasa
Hizo nilisikia hizo ni bei hizo.
something else yenye unatakana kufanya time yenye you're looking at your budget ni unaangalia ni wapi ndio unaweza reduce unnecessary spending. Kwa sababu watu wanapendanga kuspend a lot of money. Ukiona tu nguo inakaa vizuri hata huku uko umebajetia, unaendea. Ukiona kitu inakaa vizuri hata hauko umebajetia, wewe mbio ndio huyo umeendea. So unatakana ufanye hivi. Una reduce unnecessary spending. Time yenye usha plan for your budget, hata ukiona kitu inakaa vizuri, si lazima ununue. Si lazima uende ice cream. Si lazima uende. So reduce unnecessary spending. Hiyo ndio inafanyanga by date 3 hakuna pesa. Sawa?
Mimi wae kitu kwa sisi ikitoka hapa. Sisiki.
Sisemi for anyone specifically, I promise.
Kwa shauri wewe unaangalia watu singine huku ndani.
Sisemi for anyone specifically, I promise.
Nakueleza ukitoka huku kitu kwa mimi siiko.
Sisemi for anyone specifically. Hata watazamaji mnajua sometimes pesa hiyo isha by, okay, acha nitumie basi date 5. Ndio watu wasiseme hapa nina target specific people. By date 5 kama pesa imeisha, wewe unajua what you are doing wrong. Kwa hivyo budget vizuri for your money.
Ako mtu hapa anasema namna hivi. Mimi natumia 200 kama transport. 1000 Ananunua maji. 500 ni ya stima. 1200 kujaza gas. Kwani gas anaisha kila mwezi?
Ndio hata nimeuliza.
Ah, pengine inalingana iko pengine iko na watoto.
But mko watu wangapi? Ama mnapika kila siku? Oh.
Giseri. Kujaza gas.
Ehe.
3000 ni ya chakula. Kwa hivyo mimi hata ningesema namna hivi 3000.
Hiyo ni yake, acha kumcorrect.
Na nasema kama angekuwa yangu 3000 angeongeza kwa hiyo 1200 kwa 4000 aandike chakula.
Ehe.
Kwa shauri gas si anapika chakula na chakula.
Sasa hiyo itakutosha for one month.
Simia anasema yangu.
Si wewe unatumia 70 bob uko sawa?
Na anachafuliwa. 5000 ni ya majasi.
Emergency. Ehe.
2000 ni ya wasasi. 4200 ni investment.
Okay.
Ni Fidel kutoka kwa Budalangi.
Ah, Fidel wa Budalangi. Sawa sawa, asanti sana. Wacha tuone. Nishaona mtu mwenye ni kama ndio tutapea hii 200. Nikaa tumekosa mtu mwingine. Anasema yeye anapata 30,000. So analipa rent na 8,000. 2,000 ni ya fare, 10,000 ni ya school fees.
Yeah.
Alafu hiyo ingine 10,000 anatuma nyumbani. Alafu 1,000 ana save na 6,000 for shopping. Hiyo pesa ingine ana save.
Haya. Huko ingine anasema namna hivi, I am Ruth. Ties ni 3000.
Aha.
Rent ni 4500. Shopping. Ha, nakueleza iko fahali watu naweka pesa mingi. 5000.
Wanaweka pesa mingi. Umeona priorities?
Yeah.
Shopping, si ndio?
Sitima, Afadhali mtu itembee.
Ehe.
Sitima
But akwe na shopping.
600.
Ehe.
Philip fees 5250.
Aha.
50.
50.
50 ni ya nini? Ama ni ya kutoa? Ah, sijui. Transport 3000.
Ehe.
Maji ni 600. One FIF.
Eh?
NFIF.
Hebu acha nione.
E.
Oh, NHIF.
E 500.
Ehe.
Kwani hao ilipunguzwa?
Yako nalipanga?
Sisi ilipagi.
Hiyo lipwa.
Sisi iko na dawa yetu ile ya kibuyu.
Oh, aha, okay.
Alafu saving ni 7550.
So hiyo ndo savings?
Isi 50. Paka kwa saving inatoa na 50.
Eh. Ah, ah, si kutoa. Unatakana ku account for every single shilling.
Haya.
Hiyo 50 bob si ati ni 50 ya kutoa. Una save.
Oh.
Una save mpaka 50 bob. Watu save mpaka 10 bob. It's very very important.
Haya.
Sawa sawa? Thanks. So mwingine anasema David King. Salamu nyingi sana. Ati anataka hapo mwenye tunapea 200 shillings ni mwenye aseme vile anatumia pesa yake, because kama unatumia pesa yako vizuri then tunakupea hiyo 200 shillings.
Yalasa sisi pesa yake.
Leo tuna learn saving the hard way. Lazima tu save vizuri, hakuna hiyo jokes.
Haya.
Salamu nyingi from the whole team.
Ah, ingelasa ya adios.
Ehe.
Hello, ni Flama. Monthly salary ni 24,000.
24,000. Aha.
Rent one household inaweka 8,000.
Aha.
Kusulu fees 10,000. Personal use 2,000. Hizo ingine ni ya kusave.
Watu wana save. Acheni niwape hint. Mbona sioni watu wengine wakieka tithe?
Hata kuuliza. Iko ingine iko hapa.
Ehe.
Praise God.
Amen.
My salary is 30,000. Nyumba 3,000. Chakula iko fali anawekwa float. Float mingi.
Kwa chakula.
Ni 5,000.
5,000 ndio mingi ya chakula.
Hiyo yote.
Kwa sababu wewe unatumia 70.
Kwani nakula kwa supermarket?
Kwa sababu wewe unatumia 70.
Isashinda ikisauti tunaanza kutuma isikia Ayubu.
Ati Ayubu, Ayubu.
30,000, 3,000 ni tithe.
Ehe. Tithe. Ehe.
3,000 ingine Ni Marceloneus.
Oh.
Marcela E.
Miscellaneous.
Na hizo zingine na save inaitwa Amy kutoka Fante ya Nairobi.
Ah, Amy from Nairobi, asante sana. We have seen. Ebu acha nene ya Amy. Ati ebu rudia ya Amy tena.
Acha nikuonyeshe. Ndio hii.
Sasa? Oh, 3000 ndio miscellaneous.
E.
Okay.
E.
Ah.
Alafu iko hii. E.
Okay. Sasa Peter, hujatuambia nini yako? Umetuambia tu So tuambie percentage yako, tuambie vizuri vile wewe unatumia.
Jatueleza wewe percent zako.
Tumesema the first thing is ukianza kubudget, before you even budget, angalia what is your expenditure for a month. So you're able to know hata pesa ikikuja nahitaji how much for what, because hivyo hautakuwa na ati a lot of money ya kutumia vile unataka. Because I've said shida inakuanga nikipata leo tuseme 10,000 na sikuwa nimeiplania, nitaona kaa ni pesa mingi, so nitaitumia tu anyhow. But kama niko na hiyo 10,000 but nilikuwa nimeandika mahali that na need 5,000 ya hii, na need 5,000 ya tuseme transport, hiyo 10,000 haitakuwa mingi. Sawa sawa?
Yeah.
So lazima ukuwe umejiplan vizuri.
Yeah. Kwa ingine hapa. Anasema walo wa MBCI.
Hello.
Mama ni itan teacher. I'm an 17,570. This is how I'm budget.
So unaona yako hadi na hiyo 70 ya juu na count.
Sana kutoa.
Hiyo si ya kutoa.
Ni ya nini?
Unaitumia vizuri.
Ah, basi ongeza ni top up. Inasema namna hivi.
Ehe.
Tithe.
Tithe.
17 1760. Offering 1000. Shopping hapa kila mtu iko.
Shopping imewekwa?
3000.
Ah, okay.
Rent.
Sawa.
1500. Kitu ya maajabu hapa sijaona zingine ikiaka kutumia wasasi 3000. Macedonia 2000. Alafu ina save 6210.
Amesave 6000. Ametry. Amejaribu.
Eko ingine inaitwa Alan. Yeye analipwa 29,000. 2900 ni ya fungu la 10.
Ehe.
Saving 10,000.
10,000.
Kulipa nyumba 7,000.
Saving ni 10,000.
Ii.
Alafu amelipa 20 2900 ni ya tithe, si ndio?
Analipwa 29. Ii.
Okay.
10,000 ni ya kusave. 7,000 ni rent. Hesabu yake anaingia vizuri kweli.
Sasa pesa yako si imeshaisha?
Alafu shopping na vitu zingine zote 9100.
Ehe.
Hii hesabu lazima sisi atengeneze mzuri.
Ah.
Hii hesabu sioni kama anakuja.
Hey, tengeneza hiyo vizuri.
Hii ni 17 7 19 100 plus 7 inakuwa 19 100 plus 7.
Nangoja umalize, nangoja umalize. Continue, you're trying.
Asa ngoja. Ngoja.
You're trying.
28 28
Plus.
100 plus 2900.
Ehe.
Hiyo pesa haijatosha. Inakuwa mingi.
Inakuwa excess.
Ii.
So huyo amefanya kama wewe. Mahali ile pesa yako ya food.
Ah ah. Sake ni 29, yangu ni 8.
Ah, unaona ile pesa yako place ya food unaendanga unaitisha watu, unaona unangoja kublesiwa huku katikati ya wiki ndio kule. So ukikosea tu hivi watu wakose kukupea pesa within the week, tunafanya hapa harambee kwa sababu Masai amelala njaa.
Ah, siwezi kulala njaa.
Utafanya nini?
Si iko vibanda na wamama anazunguruka kuangalia nyuma na iko maembe hapo.
Unafanya nini?
Si najisaidia.
Hapana, unafanya nini as a Christian?
Anajisaidia.
As a Christian?
Unajisaidia. Watu ilialaso itumia akili. Yeah. Yes, kulala njaa na Acha iseme ya saving.
Kama unahitaji kitu ya kukula unaenda unamwambia hiyo lazima tusort kwanza kabla sijawaita.
Kevin kutoka fande ya Dandora. Kevin kutoka fande ya Dandora inasema namna hivi.
Kabla sijawaita.
Yeye inalipwa mshahara ya 25,000.
Kama unasikia njaa, hebu ngoja kabla alipwe 25,000.
Unataka kuongezea
Kama unasikia njaa na hauna pesa, umetumia pesa yako yote vibaya kwenda kuspoil watu, unataka na unaenda unamwambia tu vizuri.
na ikikata
Ni shauri yako, unaenda kwa mwingine.
nani ina mbio? Unajua?
Ati nani ana?
Nani ina mbio?
Unachukua unakimbia.
Ilisema namna hivi kama wewe kusikiliza. Watu itembeaga ikikuwa tatu tatu.
Alafu?
Mtu mmoja ile iko na nguvu, mtu mmoja ile inajua kupiga nduru, na moja ile iko na mbio.
Ehe.
Mimi natembeaga na watu tatu.
Aha. Eh.
Mimi niko na nguvu.
Ehe.
Jafes ni ya kupiga nduru.
Thought so.
Alafu Chelangat ni ya mbio. Yeah. Sasa akiata anaelezaga Chelangat iende.
Wewe unabaki ukipambana naye, alafu Jafu anawapigia
Unajua inakaa fali inafimia. Kama itakuja watu wengi shinda Chelangat mbio ndio mimi anatokelezea.
Na oh, apige nduru.
Alafu naita Jafes. Ndio musgari isikie fali siko sisi iokolewe.
Lakini either way, hautakani kuchukua kitu ya mtu bila ruhusa. Mpaka akubali uchukue ndio unachukua.
Sitakuja kueleza yeye baadaye ni mimi alichukua.
Hapana, kabla hajakupea usichukue.
Na sikikata sasa nilala njaa na yeye nakataa na siko hapo.
Unaenda kwa mwingine atakubali, unaenda kwa mwingine. Ndio maana tunafanya budgeting so that budget pesa yako vizuri.
Kevin kutoka fande ya Dandora anasema yake ya nalipwa ni 25,000.
Sawa? Aha.
10% ni 2,500. Kulipa nyumba ni 4,000. Chakula ni 5,000.
Aha.
Kulipa watu ya matatu ni 4,000. Chakula tu ndo anakuwa mingi.
Aha.
Kwa sadaka ni 3,000. Alafu hizo zingine ni ya kusave.
Okay. So yeye ana save tu yenye atabakisha just in case.
Ila atabaki.
Ana something specific ana save.
Sukuna ni ila anabaki na unajua kama sasa kwetu anakuaga na ile kitu anaitwa kanyungu. Unajua nyungu?
Hiyo ni nini?
Nyungu. V for fort. Fort.
Nyungu.
Yes, anasema nyungu.
Okay. Masai tumeagree tuna nakupeleka classes za Kiswahili.
Ako hapo. Si mimi anajua.
Ah,
Sile anataka ajue ni mimi anajua Kiswahili, anajua Kisungu, anajua French, anajua French na anajua China.
ati gani hiyo? Umejulia wapi French?
Anajua.
Bonjour.
Bonjour.
Ah.
Sasa ni hivyo. Alafu anasema homo safa.
Hey, una try.
Alafu anasema safa bin melesi. Anajua quel age tu. Dishata anajua.
Lakini umejaribu, lakini umejaribu.
Yeah, ile sasa anajua, anataka kujua ile ya huko kwa ile nchi iko hapa chini. Pale chini kwa dunia.
Chini ya nini?
Kwa pale Mandela ilikuwa.
Ah? Ah. Hiyo ndo nasema iko huku chini.
Si hapo chini.
South Africa.
Nataka nijue ile watu inasemaga, wewe inaitwa nani? Unataka ijue hiyo. Ikijua hiyo, maisha yanakuwa hui.
So utakuwa unatuongelesha hivyo.
Hiyo ni ya kwenda kama sasa mimi anaenda fahali, anaenda kusungumuza na hiyo. Unajua wazungu inafanya kusikia vitu mgeni mgeni.
Ah, sasa unawashtua na hiyo.
Yeah, alafu inamwagika hapo mafasa.
Aya, kwani sasa unatumia kujua
Iko siku ingine hizo mtu ilifuatia mimi pesa sila sio ya Kenya.
alafu?
Nikaenda nikasiacha fahali.
Ah, unatakana si unaenda unabadilisha.
Kwa shauri asaidii mimi. Singine ni noti moja na ameandikwa 1.
Eh, si unabadilisha.
Singine noti, sisi anajua noti anaanzia 50. Yeye anafuatia mimi noti ameandikwa 10.
Inaitwa dola.
Eh?
Dola.
Si ya Kenya.
Si unabadilisha.
Hakukuwa na picha ya president yetu.
Unaweza badilisha.
Hakukuwa na picha ya mnyama.
Ndio nakwambia mtu unaenda place, hebu sema foreign exchange.
First exchange.
Foreign exchange.
First nine exchange.
Unapeleka pesa yako, hiyo dola, inabadilishwa unapewa ya Kenya.
No wapi? Kwa duka. Sasa unaona? Alafu pesa haifanani kama anakaribu kufanana na hapa. Ni fahali hata Naangalia kukuwa nasaidia mimi aliacha. Aliachia musa ingine hapo ilikuwa na kifitifi.
Sasa unajua ulimpea pesa yako?
Suku kwa hiyo kukuwa pesa.
Unapeleka in exchange, unapewa pesa ya Kenya.
Kwa duka.
Kwa ofisi za foreign exchange.
Ako wapi? Kwa Narok anaona wapi?
Unaona ukienda anywhere kwa borders. Hiyo ni ya kwanza. Kwa borders unaweza ukazipata. Kwa border watu wenye wanakuja Kenya na wametoka place ingine unaweza uka-exchangeiwa hapo. Alafu pia huku kwa towns ukitaka tu ofisi ya foreign exchange unaweza ukapata hata ukisearch tu. Sawa. Huyo anasema tuseme zangu ni 12,000. 5,000 ni ya nyumba pamoja na stima. Alafu shopping ni 5,000, saving ni 1,000, alafu ni kama transport imekuwa very expensive nowadays.
Sasa nasikia hata yangu ni 450.
Mingi kuliko ya chakula.
Eh.
Huwa unateseka tu.
Ah ah.
Kwa sababu
Siwezi kutembea, siwezi.
unajua kuna difference.
Nitembee nikichunga usiku na mchana nikikuja kazi nitembee.
Si umeshazoea kutembea?
Usiku.
Ushazoea kutembea?
Usiku.
Hakuna difference.
Iko. Musiku, jua ya musiku ichomeki. Mwezi ichome mtu. Na iko na baridi.
Oh, yeah, hiyo ime make sense kidogo.
Yeah.
Ime make sense kidogo. So yake transport ni hiyo 1000.
Iye.
Yes.
Iko mtu inaitwa inasema budget ya 30,000. 3,000 ni tithes. 10,000 ni ya kulipa nyumba. Kwa fali pesa ni mingi zaidi. Chakula 7,000. Kulipa matatu 4,500. Kulipa stima 1,000. 2,000 ni ya kuweka kwa 2,500. 2,000 ni ya kusave.
Aha.
2,500 nafasi ya mfuko.
Aya, kuna pesa ya mfuko. Pesa ya mfuko ni ya saving ama ni ya nini exactly?
Joy kutoka Kasarani. Ah, saving ni 2,000.
Sasa hii pesa ya mfuko ni
Why? Unakuwaga muhimu. Hata saisi mimi yako na naso shilingi 10. Bahati mbaya mimi.
shilingi 10.
Bahati mbaya mimi akikanyanga nyanya wenyewe anaweza lipa. Ni hivyo. Karen, naitwa mtu kutoka Karen kutoka Iten. Inasema namna hivi.
Aha.
20,000 ndio inalipwa. Tithes ni 2,000.
2000, aha.
Rent 8,000. Sasa ya shopping 4,000. Electricity
Electricity. Aha.
400. Maji 600. Kuweka saving 2,000. Miscellaneous 3,000.
Miscellaneous, aha. Ah, okay.
Yeah.
Sasa tunaendelea vizuri, tunaendelea vizuri. Ninaona we are able to save our money very well. Ehe, mwingine hapa anasema, hey, naitwa Susan kutoka Voi, anasema yeye anapata 20,000 per month. So 5,000 yake ni ya shopping, 4,000 ni ya rent, 1,000 ya stima na ya maji, ya stima na maji. Alafu 4,500 ni school fees, 2,000 ni tithe, 500 pocket money, I think ya mtoto, cha tuone. Imepotea. Okay. Na 2500 hiyo ni school fees ya mtoto. Yes.
Haya, eko mtu ingine hapa imepiga picha ikaekea sisi. Inasema yeye inalipwa 42,000. Na watu huku nje iko na pesa na kueleza. Tithes ni Jafes.
Unlike
Tithes 4,200. Rent 7,000. Chakula 5,000.
Watu wameweka pesa kwa chakula. Yeah.
5,000. Sadaka ni 2,000.
Aha.
Chama ni 4,000.
Hiyo ni sadaka ama ni tithe?
Anasema sadaka tithes ni 4,200.
Okay.
Wazazi 4,000. Hey, congregation. Sasa mimi nilikuwa na watoto kama hizi.
Ako na pesa ya congregation?
Naeleza ya congregation. Makofi kwa shauri ya kufuatia watu.
Congratulations.
Kwake.
Congratulations ndo congregation.
Majasi 3,000.
Ehe. Aha.
Transport 2,800. Alafu ina save 10,000. Anaitwa Gladys kutoka Fanta ya Machakos.
Ah, Gladys kutoka upande wa Machakos. Sawa, acha sasa tusome because I already see wenye tutapea hii pesa ni kama already wako ndani. I see people are really really budgeting their money very well.
Aseme ya mwisho.
Sawa. Hata sio ya mwisho. Tutasoma soma.
Ako na ya mwisho mimi.
Oh, sawa.
Anasema 3000 sitima. 1000 ni ya kwenda kutembea. Eish. Ya kwenda Tanzania.
Ehe.
5000.
Wewe ndio umeambia watu waende Tanzania alafu unawachekelea juu ya kwenda Tanzania surely.
Ah, sisi saa hizi sitaki kusema Kenya atawekwa fence. Watu isitoke Kenya.
Ati?
Sijasema.
Ehe, continue.
Alafu yeye inasema namna hivi, by the way, hii najali.
Mngekuwa mmeapply passport kitambo tungekuwa tumesoti maneno. Ehe.
Bei ya kupanda ndege aliongezwa. Hii kuna pesa inasema 5000 ni ya kusaidia walemavu kwa mwezi moja.
Ehe. Nice.
7000 inalipa school fees. 3000 chakula.
3000 si mbaya, 3000 ya food si mbaya for a month. That's okay.
11,000 ana save. Alafu 30,000 ameisha namna hivyo.
But remember tumesema hiyo story ya una make sure unapunguza, like you just identify the areas mahali unaweza reduce unnecessary spending and you reduce, because that is the problem yenye watu wako nayo. Especially unaona yenye unasema ati ya kwenda kutembea, sijui ya kufanya nini, kama unaweza uka reduce, then reduce.
Yeah.
Kama si must, si unaachana tu nayo, unasema this month nitakuwa nayo but next month si lazima.
Moto ikae pale pamoja kama mawe, kama mlima. Inaenda, inaenda.
Lakini si lazima uende every month. Si lazima uende every month.
Si pali moja, si pali pamoja.
Ndio nasema si lazima uende every month.
Kama naona kama sisi ikieleza Lekona na Victor. Leo kama imechunga kwa Futeria, kosha enda ikachunga kwa Barbanas. Kama ni kwa imetoka kwa Barbanas, yaende kwa ile msee ya nyama.
But sasa mzee wa nyama na Barnabas, but sasa unaona hizo hautumii do because you're walking.
Enel. Natumia. Si lazima hizi mtu ikule.
You're just walking kwenda huko. Hiyo ni pesa yenye ungekula hata ungekuwa nyumbani. You get it?
Unankisho, unankisho.
Na si ni pesa ya kila siku ya food. Tunasema mahali unaweza uka reduce hizi pesa extra.
Naona hiyo yenyewe sisi mzuri.
Hizi pesa extra ndio unatakana kureduce.
Wao nataka sisi mimi Fikita na Lekona sisi itaseka.
Wacha nitakusomea vile unatakana kufanya.
Anaona wewe. Anakuana hivi.
Nitakusomea venye unatakana kutumia pesa because kwa sisi wote wenye tumeagree venye tutatumia pesa yetu ya mwezi, wewe ndio pesa yako unatumia vibaya kati yetu wote. Juu uko serious.
Nani ngoja kwanza naangalia hapa David King nasema ifigwa makofi.
Wewe ni wewe tunakupigia makofi kwa sababu
Wewe. Wewe David King. Wewe ifigwa makofi.
nisome, leta nione.
Yi.
Leta nione.
Isione yangu.
Leta nione. Unajua tumesemaje?
Yi.
Because sisi ni watoto wa Yesu, we do not. Kwanza nimekwambia nini about kuchukua food bila kuambia watu?
Sia ilimalizwa, sia sisi ilicheza chini.
Ai, hakuna kucheza chini.
Si jote.
Inatakana unamwambia that you actually took their food without.
Jote ilieleza mimi hivyo. Iko vitu zingine sisi anacheza chini.
Aya, mwingine hapa anasema ana learn a lot from this discussion, but pia anasema yeye pesa yake ni 12,000. So 5,000 inakwanga ya nyumba. 10, okay, 10,000 ya school fees. Wewe ushapitisha pesa yako kwa sababu 12,000 akona 12,000 but analipa 5,000 ya nyumba alafu 10,000 ya school fees.
10,000.
By then hata haujakula, haujafanya anything, ameshamaliza pesa.
Na ameshamaliza pesa. Ama pengine nasema pesa ingine si hiyo.
Tumesema unachukua pesa yako
Ama 12,000 ni ya kutembea. Basi ni ya chakula. Basi ni ya mislas.
miscellaneous, but 12,000 ndio amesema analipwa.
I. Oh, yeye inalipwa hizo.
Analipwa 12,000. So kenye unatakana, afu unajua ukicount pesa yenye unapata per month, unatakana una count ushatoa tax. Like kuna difference ya gross na net pay. So pesa yenye tuna count sahii ni your money enye after umetoa tax, umetoa NHIF. Unaona mwenye alisema analipa 500 NHIF, hiyo hakutakana kuihesabu kwa hii budget yetu because inatolewa time yenye unatoa your tax, unatoa NHIF, unatoa NSSF, unatoa hizo vitu zote, watu wa housing allowance, unatoa hizo vitu zote, alafu sasa you budgeting for the money enye unapewa wewe. Umeelewa? So that is what you are working with.
Ii.
Sasa tusome alafu ndo tujue tunapea nani, niwaambie tunapea nani the 200.
Ngoja kwanza. Waiko na ingine?
Kuna mwingine hapa anasema we have very many messages, sijui kama tutaweza kuzimaliza zote.
Tajaribu.
Tujaribu tu. Okay. Anasema yeye analipwa 17,000. Sawa? So kwa hiyo 17,000 anasema 7,000 ni ya rent, alafu ako na 1,000 ni ya maji na stima. Aha. Alafu analipa 600 surely. 600 tithe. Tithe inakuanga 10% unless ni offering.
Naye nalipwa pesa ngapi?
17. So anataka kulipa 1700.
6,000.
Si kulipa for what?
Ya hiyo la nasema tisa. Tithe. 6,000.
1700.
Ni 6,000.
Kwa nini?
Kwa shauri sanitize.
Nikuulize.
Yeye nalipwa pesa ngapi?
17.
17, alafu umesema ya kulipa ni 10. 17 plus 10.
Si plus.
Divide.
10% ya 17,000.
Sawa. 17 times 10 times 100. Hiyo ni pesa ngapi? 6,000.
Tumia tu calculator.
6,
Tumia tu calculator.
6,000.
Okay, nitakufunza but inakuanga 1700.
Kila mtu.
Hapana. 10% ya 17,000 ni 1700.
Ya kila mtu. Yeah.
For 1,000 For 1700.
I'm bamfuzzled.
Unaona kama uko na 20,000 na una need kutoa 10% of that. Hiyo ni
1700.
Cheni tusome huu mwingine.
Yes.
Anaitwa Eric kutoka Kirinyaga anasema this is how I spend my 30,000. 10% ni rent, 15% ni food, 10% ni school fees ya mtoto. Aha, alafu amesalia na 10,000 ya tithe, 30%, no, 10% ya tithe, alafu 30% I'll be sending to my mom for spending, 15% for saving, 10% to contribute to my wife's salon. Okay, huyu ameituma tena but sasa ametuma in percentage. Thank you so much. Anasema hey, ni Susan. Susan yako nilikuwa nishasoma. Asante sana. Aha, anasema yake ni 20,000 per month. So hebu niambie yeu 20,000 tithe yake itakuwa how much?
20,000 times 10 times 100. Kwa shauri ya ile ingine ilikuwa 17,000, ilikuwa 6,000, yake ni
Ilikuwa 1700. Mtu hutoa tu zero moja ya mwisho.
Ni 6. Ni 6. Ya itakuwa 8,000.
Sawa sawa, nimeelewa.
Yeah.
Please msimfuate. Tumeelewa tu but msifuate kenye amesema.
Si nyinyi mlisoma hesabu shule yenu nyinyi ni hivyo.
Thanks. Si hivyo.
Wewe ulisomea shule gani?
So acheni niwaexplainie.
Nyinyi ilikuwa inaenda fee.
Mlikuwa mnasomea maths PE?
Yeah.
Ndo maana tume understand.
Yeah. Is quick brown fox is of a dog, lazy dog. Yes.
So tumesema when you're budgeting, what you start with, unaangalia what is your, una track down your expense ya the whole month. So ukitrack down expense yako ya the whole month, at least unajua what you are expecting to spend within that month. Alafu unatengeneza budget yenye ina align with expenses zako za hiyo mwezi. Now kuna vitu zenye ni very important time yenye you're working on your budget. So nitazimention. Ukisikia tu hujataja anything hapa ama hujataja something yenye iko kwa hizi, wejua tu ushajitoa kwa ile timu ya 200 shillings. Sawa.
Lakini mimi bado iko.
Sasa ukipata, hapana we hauko. So ukipata pesa yako immediately, pesa imeingia, kenye unatakana kutoa ya kwanza ni tithe. Tithe normally inakuanga 10%.
Ya 30,000.
Ya 30,000 ni 3 3,000.
Ni 25.
Mbona ni 25?
25,000.
Oh my goodness.
Nyinyi wewe ulisomea shule gani?
Inatakana kukua 3000 kwa sababu acha nikusaidie. Unaona 10% of anything, 10% pesa yote yenye iko na zero mwisho, toa tu hiyo zero ya mwisho.
Kwa nini?
It gives you the number.
Kwa nini?
It's an easier way, but what you do ni kama hiyo 30,000 unafanya 30,000 times 10 over 100.
Kwa nini anawekwa na ofa?
Kwa sababu percent inamaanishanga over 100. So na percent,
Hesabu nashindwa kwa nini? Kwa nini inaweka ofa? Hiyo ofa hiyo inaweka ya 100. Kwa nini?
kwa sababu hiyo ndio percentage, Masai.
Si basi hapo ndio sisi inapoteana.
Ndio sasa inakuwa 25.
Akwaki na ofa. Yeah.
Sasa tumesema unaanzia na hiyo, unaanzia na percentage 10% ya tithe. Ukishatoa 10% yako ya tithe, unaenda kwa needs. So needs ni vitu zenye ni very important. Kwa needs hapo ndio kuna rent, hapo ndio kuna food, housing na food. And mostly because transport ni a need yenye huwezi kaa bila. Sawa? So pia transport. So mostly food, transport, housing, hiyo unaweka hapo. So in a very good budget, pesa yako mahali unakaa itakani kukua more than 15% of your income, monthly income, kama ni kulipwa salo ama ni biashara yenye uko nayo. So rent yako ndio iende tu vizuri, usipeleke over. Generally inatakana kwa 15, but usipeleke ikienda ikikuwa excess, usipeleke over 30. So we are giving to something yenye inaweza ikakusaidia. So 30% iweke for housing and food, your needs. Alafu kuna zile wants. Wants ni vitu zenye si must but unazitaka. Kama sasa vile unatakanga kukula saa zingine vitu zenye si za nyumbani, ice cream.
Ice.
Saa zingine unataka kwenda gym.
Ice ni ya nyumbani. Yeah?
Si wewe, but kuna watu wenye wanatakanga kwenda gym.
Oh, Na watu inataka kwa swimming pool.
So hiyo ni wants. Watu wanataka kwenda swimo, hizo ni wants. So for wants unaipea 10.
Watu inataka kuenda jela.
For what? Jela ni wahalifu wa wanaenda huko.
Oh, si hizo. Si hizo.
Unajua wahalifu ni kina nani? Jela ni wahalifu wanaenda huko. Jela uendi because for fun.
Oh, ilikuwa nadhani ni kwenda fali yoyote.
Yes. So one, hapana, unaenda mahali kama unataka ku have fun. Hizo ndio wants. Vitu zenye si lazima but unazitaka. So hiyo unaipea 10%. So kama ni 30,000, 3,000 ndio ya hizo vitu. Sawa sawa? Alafu tunaenda kwa savings. In any budget lazima usave. Hata kama utasave a very small amount of money, but for this one tunaipea 20%. Kwa pesa una save pesa.
Ni ya kusave 20.
Una save pesa.
Ndio nauliza na napewa 30.
20%. 20%.
Ndio nauliza akiaka hiyo 20 na anapewa 30. Kwa hivyo 10,000 10,000 inalipa nyumba, kukula na kwenda kuzurura.
Hapana, ni 20% of 30,000.
Ni 10, inabakia 10.
Ni 6,000. 20% ni 6,000. Je, tulisema, sikia, unakumbuka tulisema 10% ni 3,000.
Kwani
You remember? Tulikuwa tumesema 3%, 10% ni 3K. So 20% ni 6,000.
ndio maana sisi ilikuwa naanguka ikienda kwa ile kitu alikuwa anaitwa Mark Contest.
Hesabu.
Nilikuwa naenda na ni hesabu 10 narudi.
Lakini walikuwa nakupeleka math contest surely.
Hii ilikuwa mimi ndio ilikuwa jogoyo ya shule yetu.
Jogoyo.
Ilikuwa jimbi ya shule yetu.
Champion. Now lazima ukuwe na saving.
Ilikuwa inaenda.
Lazima uwe na saving.
Na alikuwa na siku moja ndo alipata moja.
Ukapata one na bado akakubeba kwa the next one.
Yes, ilikuwa nakula mkate na juice.
Au ulikuwa unaenda juu ya mkate? So kwa pesa yako lazima
Je, ikikataa kukula huko utaenda kukula nini nyumbani?
si unaenda, si unakula shule?
Akikula shule.
Au unakula chakula ya shule? So kwa saving yako lazima uwe na 20%. Then kuna emergency fund. So emergency fund ni pesa yenye unaweka just in case something comes up na lazima ushughulikie. Umeget? So emergency fund ni 10%. Hiyo Ni 3000 unaiweka tu just in case something comes up, because watu hawananga emergency fund. So kitu ikicome up huku katikati, una have kurudi kwa savings zako. Savings zako ni savings, utakani kuguza savings. So emergency fund umeweka tu just in case something happens in between the month na unahitaji pesa, unarudi wapi? Kwa emergency fund. Alafu unatakana kuinvest. So wewe ulituambia kweli investment kwa pesa yako?
Anaweza anatuma kwa nyumbani.
Hiyo si ni ya watu ya kutumia home?
Hapana, ni ya kununua nkisho.
Oh, ng'ombe.
Hii.
Ah, sawa, hiyo ni investment. Unatuma how much?
7200.
Out of?
8000.
Hapana, hiyo ni vibaya.
Ah, si vibaya.
Hiyo ni vibaya. Unatakana kutuma only.
Unajua sisi naangalia mali.
Hapana, utakani kutumia pesa yote for investment.
Na hata sasa ya kununua December nataka kununua ngamia. Kwetu sikuna ngamia. Kwa hivyo mimi akikuwa na ngamia, mimi ni tajiri.
Yeah, wow.
Na atanunua mbili.
Ngamia mbili. But sasa utakani kutumia kununua, utakani kununua na pesa yako yote ya rent, ya income.
Nafunda. Ah, si amebakisha?
Umebakisha 800.
Amebakisha.
But sasa kwa hiyo 800 unajua haujatoa pesa ya tithe, hujatoa pesa ya salary, ya housing, the needs, wants,
Eko 250. 250 kwa hiyo.
savings.
Eko kwa sana kutonya kwa tuma nyumbani.
Hiyo ni investment.
Chakula 70.
Hiyo ni investment.
Kwa gari naenda na 450. 50 bob ni ya kuchafua, ni hivyo.
Hiyo 50 bob yenye unasema ni ya kuchafua inatakana kukua hapa kwa wants.
Kwa nyumba.
Wants. Hiyo ni vitu zenye unataka kufanya. Na hiyo it's only 10%, which is okay.
Yes.
But sasa mahali wewe unaenda unafanya vibaya, hauna savings.
Ah, ata save tu.
Na umetuambia pia ya tithe hapo.
Sasa ifanye namna hivi, itoe sisi itoe hiyo 200 ya 7000.
So uko unatuma 7000 nyumbani. Alafu 200. 200 ni tithe. Unatakana kutoa 800. 10%.
800. Basi ifanye hivi, hiyo 7200 apelekwe kwa nyumbani. Hiyo ile amebaki ikuwa ya hiyo.
Ya tithe. Alafu utasurvive aje the whole month?
Hata kana kina Lekona watu hapa ni miki.
Okay, na Longona ndo Sasa utakuwa unatumia pesa yao?
Masai zetu ni mingi hapa.
Hapana.
Leo mimi anakaa kwa Lekona, kesho kwa Fikita, kesho kwa Lemayian, namna hivyo mpaka mwezi anaisha.
Ai, hapana.
Mpaka siku ile mimi atarudi nyumbani.
Unatakana kukuwa umejipanga vizuri.
Yeah.
Unatakana kuwa umejipanga vizuri.
Na anajipangia kwa nyumbani.
Now, tumesema
Nikirudi hizo haina nkisho, mimi ako na nkisho.
Ha?
Alafu nauza nkisho moja 300. Hizo nkisho zote.
300 shillings. Ng'ombe.
Hizo nkisho zote kama na ngamia anauzwa 700. Sikia.
Ni nyama ya ngamia ama ni ngamia?
Ngamia.
Nyama ya ng'ombe ama ng'ombe yenyewe?
Ng'ombe. Na najua nyama ya ng'ombe ni bei kali. Kwa hivyo watu itanunua zaidi. Kwa sababu nyama ni 500 kwa lita moja, si ni kweli?
Surely.
Yeah.
Sasa tuko na moja hapa anasema anaitwa Susan kutoka Voi. Susan kutoka Voi, nilikuwa nimesoma yako but nitaisoma tu tena. Anasema anapata 20,000 per month. So nitakuwa nawaambia ni kina nani tunawapea 200, alafu nitakuwa ninaisoma so that you can see exactly kenye tulikuwa tunasema, si ndio?
Yeah.
Now anasema anaitwa Susan kutoka Voi, anasema yake ni 20,000 per month. So 5,000 ni ya shopping. Hiyo ni needs kwa sababu huwezi kaa bila shopping, hiyo ni food. 5,000 ni ya shopping, 4,000 ni ya rent, hiyo bado iko kwa hiyo 30%. Rent na maji. 4,500 ni school fees iko hapo, yeye ako na tithe pia. Pocket money. Ako na 1,000 ya sadaka every Sunday. Ako na 200 2,000 for small needs kama helping neighbors and just in case of anything. Hiyo ndio hizi emergency fund. But kwake hatujasikia investment na hatujasikia
Tithe.
Yake ametoa tithe. So yake investment ndo hajatoa. So investment ndo imekuweka nje. Tuko na Eric wa Kirinyaga anasema this is how I'll spend my 30,000. Ako na 10,000 ya rent, ako na 15 Ako na 10% ya rent, ako na 15% ya food, ako na 10% ya school fees, ako na 10% ya tithe, alafu ingine anasema atatumia mama yake nyumbani, ako na 15% ya saving na 10% ya kucontribute to the wife. Pia yake iko sawa.
Alafu iko hii inasema inaitwa Tabi kutoka Fanta ya Kiambu. Inasema salary tithes ni 3000, kwa hiyo ya 30,000.
Aha.
Tithes 30,000. Rent 5000. Chakula 4000. Transport 4000. Personal care 3000. Emergency 2000. Alafu imetumia 20,000. Alafu 10,000 ni akosefu.
Ah, okay. Yeye amejaribu. But kuna watu wengi sana haweki hii investment.
Ii.
Sasa hii investment ndio sijui kwa nini hamu invest. What is wrong? Why you not investing? Kwa sababu nani hiyo?
Na yangu si ako na nayo yangu.
Uje invest. O yako umeinvest, but sasa umeinvest pesa yote.
Yes.
Hapo ndio shida iko.
Kwani mtu inastahili invest ngapi?
Una invest like 20%, una make sure umeweka pesa ya kila kitu. Because ukiinvest na pesa yote, utaenda kuchukua madeni za watu because unataka kulipa sijui kufanya nini.
Ah, sochukui, sochukui, sochukui.
Na sasa utakuwa unakula wapi?
Kwa la kona.
Utakuwa unalala wapi?
Kwa fikita.
Emergency fund ukineed ukiwa mgonjwa utatumia pesa gani?
Sisi iko na dawa hisi yetu ya kibuyu.
Sasa hiyo utakuwa na strain watu wa wenyewe. Unatakana kujitegemea na pesa yako Masai.
Ah, najua hizo chakula hizo inakula si yao. Ni fali hizo inafanya kazi inafatiwa. Sasa wanakuja na naso nyumbani.
Sini yao.
Eh, sisi nakula sisi sote.
Unaona vile wewe umefanyia pesa yako kazi ukaipeleka yote nyumbani, hivyo ndio hata wao wamefanyia pesa yao kazi wakaipanga vizuri.
Ah. Hizo mimi ndo inafatua mingi.
Wow. Kuna huu mmoja hapa nilikuwa nimemwona anaitwa Tabi kutoka Kiambu. Yeye alikuwa ameiweka vizuri sana. Alikuwa sema tithe yake ni 3000, si ndio? Alafu rent 5K, food 4K, transport 4, personal care. Hiyo ndio ulikuwa umesoma. But sasa yeye hana investment.
First. Ii.
Okay. Yaani mmekataa kabisa tuwapei 200.
Na iko ingine iko hapa, leta nionyeshe.
Ehe.
Sijui kama hii ilikuwa imeweka first.
Investment, si vest, investment.
Hiyo. Hiyo.
Yes.
Taniangalia ilikuwa hapa. Sio.
Kuna mtu hapa ameweka investment, amejaribu, but sasa haja save. Sasa the issue is unatakana ku make sure umesave. I remember kuna a certain time tulikuwa tunasoma history ya investment and everything na vile unatakana kupanga pesa yako, and we said that ilikuwa ndani ya Raushwa. We said that you're supposed to make sure una save. Hata kama uta save 50 bob a month, make sure that at least you are saving something, because the problem is kama uko na pesa yote ya kufanya everything else but you're not saving, kuna time itakuja you'll need that money, utatoa wapi? Unatakana kukuwa na save. Eric anasema Eric naona ni Eldoret, okay. Anasema salary yake ni 10,000. So 1000 ni ya tithe, alafu anasema rent yake ni 4000, alafu food anatumia 1500. Okay. Anasema ana invest lakini ni biashara gani una invest 500? Okay, but it's fine. Ana invest 500. Anasema analipa salon ya mtoto. Okay, yake ni salon ya mtoto, analipa 1000 per month. Hii pesa yako naona kama imepita 1000 per month. Eric, sawa, nakuona sana. 1000 per month, alafu anasema ana save 15%. So 15% ya 10,000, 1500. Okay.
Iko jamaa ingine iko hapa, soma. Sake ni mzuri lakini sikuna ile kitu ya fungu la 10.
Hey, okay. Anasema yeye anatumia 200 kama transport, 1000 kununua maji, 500 ya stima, 1200 ya gas. Aha, anasema rent ni 3000, food ni 5000, emergency ni 2000, wazazi 4000, alafu 200 ana invest. Fidel kutoka Budalangi, yako iko sawa, uko na kila kitu.
Ni tithe tu ndo haujalipa. Next time lipa tithe, lipa tithe. Najua it's something you learn, but next time lipa tithe. Yake iko sawa. So to be very fair, sio ndo the first person mwenye tutapea? Just to be fair. Wacha tuone. Wacha tuone. Lakini sasa yeye hajalipa tithe.
Yeah.
Ye yake hajalipa tithe.
Na tabe ilikosa investment peke yake.
Hapana. Ye yake sasa ni investment ndo hakukuwa nayo. Okay, sawa. Acha tuangalie upande huu mwingine. Na tunaenda tukifunga, tukimaliza kipindi ya leo, but I'm very glad that we are all learning. Ninaona watu wananiambia ati nilisahau investment. Mwingine anasema ati aliandika zote but alisahau kusave, tumsamehe. Sasa leo hapana. Wacha tuone. Anasema from YouTube, let me see. Yeye ana work na 30,000. Okay. Okay, acha nisome hiyo. Anasema that hi guys, I'm watching from Gilgil. 7,000 ni rent, 3K entertainment, 10,000 ni shopping na 5K sacco ya chama, 5K saving. Okay. 5K ni saving, okay. But umeinvest wapi kweli?
Iko ingine hapa.
What invest? Oh, ameinvest kwa sacco. Sacco si ni investment? Okay.
Iko ingine hako hapa.
Sasa shida yake hajatoa tithe.
Iko ingine iko hapa, soma.
Aha. Taki kusoma kabisa. Sawa. Anasema hi guys. Aha, 10% ni offering and tithe, 20% ni rent, 30% ni shopping. Aha. 30% ni shopping, 7% ni sacco and investment, 8% ni school fees, 10% ni entertainment and emergency, 7% ni saving, 8% ni parents. But sasa yeye ametuma 730. Si ni tulikuwa tushawapea nini?
Ilikuwa mafatia in.
Si hapo tushakupea leakage wewe. Hapo tushakupea leakage.
Yeah, naona zile wanafunzi backbencher.
Hapo wewe.
Naona.
Yeye ni backbencher.
Naona back.
Wewe unatujibu time yenye tushakupea leakage surely. Surely. Naona Mr. Bayo the Gospel Soul. Ulikuwa umejaribu, but sasa kuna kitu moja, ye hakukuwa ametoa tithe. Ye hakukuwa amelipa ya tithe. But at least we are all learning. Naona kama tutabaki na 200 yetu, but at least we are all learning. At least sisi wote tumeget kitu.
Yeah.
Now, acha tu.
Iko. Ni hiyo wewe imesema. Ya gospel.
Yeah. But sasa ye shida ni the 10,000, 10% ya tithe haja indicate.
Yeah.
Tumesema when you're planning for your kutumia pesa yako vizuri ya one month, make sure umeindicate kila kitu. And I'll just repeat, kuna needs. Needs ni hiyo housing, kama kuna school fees unaweka hapo, kama kuna food unaweka hapo, kwa sababu lazima ukuwe na everything enye something that you need, hizo ndio the needs. Alafu kuna wants. Wants ni hizi vitu zingine zenye si lazima, vitu kama clothing, vitu kama gym, kwenda swimming pool, kukula vizuri once in a while, hiyo ni wants. Alafu hiyo mostly inatakana iwe 10%, but depending na unapata how much. Alafu kuna savings, kuna emergency fund, kuna investment, and of course tulikuwa tumesema tithe ndo ya kwanza. But also make sure that reduce where necessary. Reduce unnecessary spending. Yenye si lazima uspend, but reduce tu. Si ndio? But we have all learned, especially Masai.
Kwanza hapo kwa chakula ni muhimu.
Investment yako ndio mingi.
Kwa hiyo si hiyo.
Investment yako ndio natakana una reduce. Ukireduce investment unaongeza hii side ingine. Ndio unaweza kujilipia rent, unaweza kukula food bila kutegemea majirani,
Ya nini? Ala kitu mimi atafanya kwa shauri kwa hiyo pesa akiweka kwa nkisho na tais sena ya kulipa nyumba.
na uweke tithe.
Si ni kweli? Ataambia mtu ile imeandika mimi kazi aongezea mimi pesa ya nyumba.
Hapana, unatakana kutafuta nyumba.
Aongeza mimi.
Tulisema 15%.
Ilipa mimi 8,000 na 300. 300 ni ya nyumba. 800 ni ya kuweka kwa tais.
Ni sawa, ukipata nyumba ya 300 iko sawa.
700 iko kwa cafeteria.
Ni sawa. It's all right as long as we have all learned.
Yeah.
This has been The Right Show.
Na leo tumekuwa tukiongelea how to budget your monthly income. And tumejua sasa kama pesa yenye unapata. I remember the other time tulikuwa tunaongea na Mr. Mwangi wa Cyprus Park and he said that pesa yote yenye unapata, you are able to live within your means. Ni wewe tu ujipange. And now because tunaingia kwa the festive season in some weeks to come, unajua that ukipata pesa yako ya every month unaiweka tu vizuri such that by the time inafika Januari hautaanza hapa kucomplain na sasa ulimaliza pesa yote na festivities. Hapana, tumekufunza how you are supposed to budget your money.
Ye.
That has been really amazing.
Kweli?
So tutaingia ndani ya Hustle Safi. And of course unajua kwa Hustle Safi tunakusaidia kupata ideas.
Kweli?
Na hizi ideas ni ideas za investments zenye unaweza fanya vitu kama side hustles, because ndio upate more money unatakana uwe na side hustles, si ndio?
Kweli? Yeah.
So tutakuwa tunapata side hustles ndani ya the Hustle Safi, and of course we'll be having Meet the HR. Yes.
And this is a rough. Na sisi nataka kushukuru kila mtu kuanzia wewe mtu ina
Anaitwa Jeff na Jafeth.
mtamasaji. Kuanzia wewe mtamasaji ni congregation wewe imekuwa na sisi hadi wakati hii.
Oh, tunaanza.
Watu za kamera kina Jeff na Jafes.
Perpetual pale, Jeff, Jafeth, tuko na Perpetua, tuko na Natasha kwa programming, tuko na Mr.
Iko na Fabs, iko na program, iko na Kanja, iko na Mr.
Lilian Kanja kwa graphics, tuko na Mr.
Willy,
Willy and the whole MBCI fraternity.
iko na zile watu imechunga sisi security, iko
Na pia wewe. Au watu wote.
watu ile ilisafisha hapa,
Ni hao watu wote, asanteni sana, tutaonana next week hapa ndani Masai.
watu ya juice, iko Recho Kaugu.
Tutaonana next week. Mimi tutaonana ndani ya The Morning Show Raushwa. Next week sitakuwa hapa. But thank you so much for tuning in. Tunawapenda sana and have an amazing rest of the weekend.
Ataonana kwa Kitimoto kuanzia Monday.
Kazi ya Monday?
Kwa Kitimoto MBCI Radio na Jacinta.
Sawa. So tupate.
This is dial touch.
Yes. Sawa.
Yeah.
Tuacha tuingie ndani ya Hustle Safi so that we can give you some of the things that you're supposed to do for you to get extra cash. We will see you next week. Bye bye.
Trus.
Bye bye.
Yalasa adios muchachos. Alafu naelasa rosho. Ile hiyo.
Hello guys, how are you doing? Karibuni sana. This is Hustle Safi and we are showing you guys what you're supposed to do so that you can get some extra cash, some extra money. So once again, this week is where you call in your friends, call in your relatives, your siblings, anyone mwenye unajua ana need kutengeneza an extra coin. This is Rachel Kahugu, and you remember last week tulikuwa tumeongelea about agency. Now, I told you this week tutakuwa tunaongelea about consultancy as a business. So consultancy is almost the same na agency, if you remember what you said. If you don't, tulikuwa Facebook, so you can just go in pale kwa Facebook, tafuta The Right Show ya last week, angalia kwa The Hustle Safi and you'll get the inspiration. Probably hata utakuwa an agency mahali very soon. And we also mentioned Jimmy Wanjigi. Once again, I'll tell you guys, make sure you check him out. Atawa inspire sana. Now, about consultancy, you don't need a lot of things. Starting capital, ndio watu wanaulizanga sana. Nina need how much ndio nikuwe a consultant? You need less than 20,000. In fact, I'd say you need around 10,000 because again, that depends with a couple of things zenye nitakuwa nakwambia. Number one, you need a good laptop for a start, a good laptop. If you don't, you can just use your phone, but with time you'll get a laptop. Nitakuwa nakwambia laptop ni ya nini. Again, you need a business card because with a business card, you are able to sell your idea to other people. Because as a consultant, you don't have goods zenye unapeana. You are selling your skills. You're selling yourself in terms of, this is the idea that I have. This is what I can give you guys in terms of service. So here we are not selling goods, we are selling services. Thank you. Now, I've said that una need business card, and then you need to be able to articulate your skills and what you can offer very well.
You need to build your network. Because as a consultant, what you're doing, unatafuta watu wenye hawana job. Then you're also looking for employers who need to recruit good employees. Then you bring the two together. So what you're supposed to do, probably get a company. They need a manager, they need whatever they need. Hata kama receptionist ama whoever. So what you'll do, utachukua their JD, their job description, what exactly what the company needs. Kama ni secretary, anatakana kuwa amefanya nini. Chukua qualifications, chukua job description and everything. Then now you, this is where your network comes in. Then you bring in people or you call in people who you know they have those qualifications. Alafu ni wewe ndo unawafanyia interview, because what you're doing as a consultant, unapeleka to the right person to the company. You don't have to have an office. This interview unaweza fanyia on Zoom, online. This is where you need a computer, because to have a good interview, it's really better ukifanya na computer than a smartphone. But if you don't have a laptop, unaweza anzia tu na smartphone. So you have your people when you may shortlist, then now call them for an interview on Zoom. Wasikize, get the best person for that position. Then sasa mpeleke kwa the company. The company most probably watamfanyia another interview. But now on your part, lazima ukuwe umefanya the best. So you've chosen the best person. After you have the best person, umpeleke kwa kampuni. Now this is where things go well. Do you know the standard fee for recruitment? What you're supposed to get paid as a consultant ni kenye huyu employee atalipwa monthly. So if they're getting paid, say, 50,000 per month, wewe utalipwa 50,000 for taking him, for getting them a good employee. If you're getting someone, probably they need a manager and they're paying the manager 150,000 per month. Wewe utalipwa 150,000 for bringing them the employee. So this tells you this is a very good business. But I've said what you're supposed to do, get people who know about your skills as an advertiser and as a consultant. Si lazima ukuwe HR. And this can happen in any field again, kama tu ile ya agency. So hapa si lazima ukuwe HR ati so that you are able to be a consultant. For example, I'm a journalist. Naeza amua I want to be a consultant and nisikie there's a TV company that's opening up and now they need presenters. Nitaenda niwaongeleshe, niwaambie I can get presenters for you guys. Okay? So I will conduct the interview from my side. Niwaulize, so mnataka presenter mwenye anajua Kiswahili fluently, anajua Kizungu fluently, ako na this level of education, what is their job description, what are they supposed to do? So I'll take all that. Then I go advertise on social media pages, ni advertise to the best way I know how. Then I'll get those people wenye wanataka the interview ama wenye wanataka job. I'll shortlist, niangalie hawa wote wenye wameapply ni wote wako na qualifications. So I'll only take wenye wako na hizo qualifications, then I'll call them for a Zoom meeting. I'll ask questions just to make sure that I'm getting the right people for these jobs. Nikipata the right people, if they want two employees, I'll take the two employees, niwapeleke kwa hiyo kampuni, I present them. Now here are your employees, and this is what they can do, nini nini. If they need to do an interview for them, they can do an interview for them. Once they get hired, kama one employee analipwa 50,000, nitapewa 100,000 for the two employees. And that is how you make money. But the only thing that you're supposed to do, once again, nitarudia, know how to sell your skills very well, have a good, good, good business card, and of course, have a good network. Just like that, you are a consultant making good money. Twende hivyo mpaka ufungue ofisi yako sasa. Tumesema ni polepole as you grow. This is Hustle Safi. Tutapatana next week. Bye.
All right, viewers, hello. My name is Protas Momanyi. I'm a pool technician and consultant as well. Well, growing up after high school, I really wanted to do something pertaining chemicals, but then I couldn't really get maybe the pass marks that could really allow me to.
Mm-hmm.
So I went on to do IT, that is, technology in terms of, yes.
Mm-hmm. Yeah, information technology. Uh-huh.
So that's what I studied in campus.
Yeah.
But then over the years, then I developed this, sort of enthusiasm, and I was encouraged by my brother who used to be a technician in a certain company.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. A pool technician.
In absolutely, a pool technician.
Oh, wow. Uh-huh.
Yeah. So that's how I developed the interest.
Mm-hmm.
Yes.
So what exactly did you study and where did you study?
All right.
What course?
Now, in pool technicality, there is a lot about it. We have it's break down into, let's say, 4, 3.
Yeah.
We have those who can be swim instructors.
Mm-hmm. Mm-hmm.
There are those who can be coaches.
Mm-hmm.
There are those who can be lifeguards as well, pool technicians.
Yeah. Mm-hmm.
So in pool technicians, we have those who will deal with pumps, filters,
Mm-hmm. Yeah.
also chemical usage in terms of pools and generally water.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then we have the lifeguards who now, in terms of they go to learn basically how to lifeguard anything water in terms of even the oceans, maybe the swimming pool, because of safety and all that.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
We also have the pool attendant now basically is more similar with the pool technician, but it's a bit,
Mm-hmm. Different.
yes, absolutely.
Uh-huh. Wow. So you decided to take the path of pool technician, or do you just combine the four?
Well, okay, for me, because this is what I've ventured into for quite some time now, almost 8 years.
Yeah. 8 years.
Yes.
Wow. Wow, that's a long, long, long time. And you're still doing it.
Thank you. Absolutely, absolutely.
So it's good because inakusaidia, unaweza kujikimu, you can also do what you love.
Yeah, absolutely. Yes.
So it's a beautiful course. Uh-huh.
Well, okay, for me, I started with the pool techniciality side of it.
Mm-hmm.
But then again, working in the same environment, I had to learn as well, the other sides of lifeguarding, and then we have coaching.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
So basically, that is how it has always been for me.
Mm-hmm. So right now you're all rounded.
Absolutely. In fact, I'm more of what I came to learn over the years than what now I started as a technician.
Mm-hmm.
So the coaching and then the chemical treatment and all that.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Exactly.
Okay, so from what I know, in our public universities, they don't offer such courses.
Mm-hmm.
I don't think I have heard of any course that is related to pools, like being a pool technician, being a lifeguard.
Mm, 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 mm.
So where did you study?
Yeah, sure. It's true that our public university does not offer those courses.
Yeah.
But we really hope that maybe the government will do something about it because it's one of the courses that is very marketable.
Mm-hmm. Yeah, true.
As we talk now, there are all over opportunities, but we are short of numbers.
Mm-hmm.
Eh?
Mm-hmm.
Those who are able to work as technicians and instructors.
Mm-hmm. Yeah.
But we have this institution which offer the course. We have the YMCA, which is based in Kasarani.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So the course will take around, let's say, 4 years. Eh?
Mm-hmm.
But once you've done 2 years, 2 years you are allowed to work.
Mm-hmm.
At the same time, you continue learning.
Mm-hmm.
So you work as you learn.
Mm-hmm.
But 2 years completely, you must have finished, and then now you get a license.
Ah. Mm-hmm.
You must have a license for you to be able to
To start practicing.
exact to start practicing.
Mm-hmm.
And then we have the lifeguarding course, which is now done with the Kenya Life Saving Federation, which is also based in Kasarani.
Mm-hmm. Yeah.
So that one will take you around one year, and then you get the license, and then you definitely now be able to start working.
Mm-hmm.
Yes.
Mm-hmm.
But we really hope that the government can be able to do something to, because it's a skill, and skills are more,
Mm-hmm. Yeah, true. They're more marketable now because of the changing times.
absolutely, yeah.
Not everyone can sit in the office and do a white collar job.
Oh yes, oh yes. Absolutely. We have so many graduates out here, and everybody's up a doctor, everybody is a
Uh-huh.
Exactly.
engineer. So we have this
Uh-huh. Uh-huh.
issue around career choice and all that. So maybe the government can do something and to be great.
Mm-hmm. You're bringing so much to light because for me, I thought for you to be a lifeguard, unataka uende swim kwa the rivers back, at the countryside.
Yes. Yeah. Yeah. Yes, yes.
Ukishaiva huko hivi and you don't drown, now you are certified as a lifeguard. You can just go to a hotel and find a job and just do it.
No, no, no. Well, in terms of lifeguarding, it entails a lot because number one, you have to be a very good swimmer.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, good swimmer in terms of you have to learn how to safeguard people, because we are dealing with people's life.
Mm-hmm.
Yeah, we have had so many incidences where we find people drowning and all that.
Yeah. Mm-hmm.
So that one you really have to be very keen on it, because it's a life, sort of a thing we are talking about here.
Mm-hmm.
Yes, yes.
Mm-hmm.
So that one you have to learn with KLF, and then we also have YMCA.
Mm-hmm.
They also do the same.
Mm-hmm.
So as I said, it takes 1 year or 1 year and a half, and then get a license, and you'll be good to go.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then you
What is YMCA in full and KLF?
KLF, Kenya Life Saving Federation. Yeah.
Oh, and why YMCA?
YMCA, it is Young Members Union Club. Yes, yes, which is in Nairobi, Kasarani.
Oh, okay.
Yes, yes, yes. But if you have done the water chemistry course in the campus, and then you have developed an interest of pursuing more in water, then it becomes easier for you, because with the knowledge in water chemistry and all that, then you'll be good to go.
Mm-hmm. Mm-hmm. Swimming more on water. Mm-hmm.
Because now initially what we deal with in terms of the pools,
Mm-hmm.
there's a lot behind the pool.
Yeah.
I know some of us, we go in the pool, we just swim, but
We just dive, or the ones who can't swim like myself, we just walk in water, and then after 3 hours you're like, "Whew, that was a good swimming day," and you just leave.
yes, yes, absolutely. But the truth is, there's a lot that goes behind the scenes.
Yeah. Uh-huh.
The technical part of it, dealing with the filters, measuring the water pH.
Mm-hmm. Yeah.
There's a lot that you really need to know, because do you know the water that we swim, it has to be 6.4, pH exactly.
Mm-hmm. Mm-hmm. pH.
So if it goes, it exceeds that, or it goes low, then absolutely.
Mm-hmm. Mm-hmm. Dangerous.
So that's why if you've gone to a swimming pool and you have swum, and then you have this, absolutely.
Wow. Mm-hmm. Rashes and you peeling skin.
Yes, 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 yes. So it has to be, well maintained and looked after every now and then.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, that's it. The advice I'll give anybody out there who is willing to pursue this career, it's a good one. It's a good one. And with the world becoming a bit, sort of a skill, world, I think it's important that we get more people in the market so that we can be able to grow the career and work together. So I will advise someone to join in, and if you need to have the course, I said you can visit YMCA Kasarani or Davison Shirtliff. I think we have in Nakuru and Nairobi, and you'll be good to go. The course takes around 4 years, but 2 years, and then the other years you'll be working, so you'll be good to go.